Mambo ya msingi ya binti kuyafahamu na kuyaishi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ninapozungumzia mabinti sitaki kutenganisha kusema na single mother. Single mother ni majina tu ya watu huko duniani, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Na niwaambie, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anapenda sana vitu vilivyo vinyonge na visivyo na sifa mbele za watu, ili ajitukuze na ajionyeshe kwa Mungu. Wakati Pastor Langula anafundisha hapa, kuna kitu nikawa natafakari nikacheka peke yangu. Alikuwa anatufundisha habari za Ruth, nakumbuka. Akasema Ruth aliishi miaka 10 na mwanaume. So nikakaa hapo nafikiria, mbona miaka 10 yote huyu dada hata hakuzaa? Cha kwanza. Miaka 10 yote kwa nini hakuzaa? Sihalalishi kutokuzaa, tafadhali. Nasema nilikuwa nafikiria. So Boaz wakati anataka kumuoa, kama angejaribu kutrace historia ya Ruth, kuna kitu kimoja hapo kingekuwa limit kwamba alikaa na mwanaume miaka 10 na hakuzaa. Kwa hiyo ukiachana na kwamba ni mjane, lakini pia ni mgumba. Sasa miaka 10 yote ulikuwa unafanya nini kwa mwanaume uzae? Tunazungumzia sasa kwa jamii zinavyochukulia, si ndivyo? Yes. Kwa bado hakuwa na qualifications. Na nafikiria Mungu anajua ambao hatuyajui. Labda huyu dada angekuwa amezaa, angesema mimi nabaki zangu huko na watoto wangu. Na ndio ingekuwa bye bye. Kwenye historia ya Yesu pale tusingemkuta. Pale kwenye kitabu cha Jesus pale Mathayo sura ya kwanza, pale Ruth akamzaa sijui nani, akamzaa Obedi. Tusingeyaona pale. Kitu kimojawapo ni kwamba Mungu ana tabia ya kugeuza aibu kuwa utukufu. Mungu ana tabia ya kugeuza aibu kwa nini? Kwa mimi nataka mtu ambaye yuko hapa na ni single mother, hakuna haja hata kujitofautisha. Tulikuwepo, walikuwepo single ladies na sisi single mother. No, no, no. You are just single. Na wewe ni single, tubaki kwenye single ile ya kwanza, hiyo ya pili wabaki nayo wengine, sio shida zako. Kaa utulie hapa, Bwana akuchonge, Bwana akutengeneze, utakuwa chombo cha kumfaa Bwana. Mimi nakwambia utakuwa chombo cha kumfaa Bwana. Kuna siku wewe mwenyewe utasahau hivi kwamba niliwahi kuwa na watoto kweli. Yaani wewe mwenyewe unakaa unajiuliza ni mimi au utakuwa wamenifananisha? Sio mimi huyu, sio. Tulia tu, Bwana akutengeneze. Na uache akili za kijinga za kukaa unawaza sisi ambao ni single, ambao hapana. Wewe jione kama kasichana kadogo kabisa, kama Kairini pale, na maisha yaendelee. Jamani, ninaeleweka watu wa Mungu? Acha kujiweka kwenye special group bana. Na wewe special group ya nini? Wewe ni single lady, ni single lady, tubaki pale. Hilo ndo la kwanza na address kabla sijaanza kuambia mambo ya muhimu. Kwa hiyo sitaki kwenye sentence zangu hautanisikia naongelea aliyezaa. Kuzaa ni baraka. Biblia inasema uzao wa tumbo ni thawabu. Bwana amekupa thawabu, ni jambo la baraka sana. Tuwapigie makofi single mothers. Watu wako kwenye ndoa miaka na hata watoto hawana. Swala la alimpataje ilikuwa kwa uvivu, kwa uzembe, kwa ujinga. Ndio maana yuko hapa, Bwana amfundishe ili ujinga usijirudie, aendelee mbele. Tumekubaliana macho yapo kisogoni, tunaenda wapi? Mbele. Tubaki hapo. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Na wewe unayekuaga unaongea, unajua single mother, unajua ukome. Hiyo roho toka ikutoke kwa jina la Yesu. Hao ni watu kama wewe, wengine kwa sababu ya ujinga, wengine maroho ya huko nyumbani kwao yalikuwa na nguvu yakawavuta, wengine kwa sababu ya kutokuelewa. Kila mtu ana sababu, na hizo sababu hatuhitaji kwanza kuzichambua sana. Swala ni moja, walikuwa vipofu sasa wanaona. Alikuwa single mother ndio, lakini ameshaokoka. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Acheni kufukua makaburi. Kwa humu ndani niko na mabinti tu, na mabinti wote wapige vigeregere vya shangwe. Hilo si tumeliaddress vizuri? Mmeelewa? Lakini au mnajifanya? Sasa, alisema tujifanye, ngoja tujifanye. Naomba usijifanye, naomba uelewe. Mungu ana tabia ya kubadilisha mambo ambayo yanaonekana hayana maana na akayapa maana. Naogopa kitu ambacho Mungu amekipa maana, kiheshimu sana. Mungu akikipa kitu maana usikishushe maana, kwa sababu utashushwa wewe, utakosa wewe maana. Kwa hiyo tuwape heshima yao kwamba Mungu ameshawazaa kwenye familia yake na ni viumbe vipya. Kwa hiyo yote ninayofundisha hapa hakuna special kingine.
Kama kuna sessions zingine special tutafanya hivyo, lakini kwa wakati huu tubaki sasa kwenye binti, kwa sababu huenda hiki ambacho nakifundisha ukijua ndo kilikufanya ukajikwaa pale ulipojikwaa. Sasa kijue na ukitendee kazi ili usirudie ile njia ya makosa. Na katika kitu tutaomba hapo baadaye, tutamwomba Bwana atuepushe na njia za makosa. Mabinti ni mabingwa wa kujikwaa kwenye njia za makosa. Sasa hatuhitaji kupita njia za nini? Za makosa. Niwaambieni ukweli, raha ya mtu huyo unayemuona sijui single mother, wanapitia changamoto nyingi of course. Sio kwamba kwa sababu nimefunika hakuna huo ukweli. Wanapitia mambo mengi. Kuna wakati wanatamani kama miaka irudi nyuma, wa restart, yani waanze fresh, waanze upya. Niokoke, nimjue Bwana basi. Yani mtu anawaza hivyo moyoni mwake. Yani ningejua mapema haya mambo. Kwa hiyo usipende kupita hiyo njia. Usiwe mjinga. Wenzako wanatoka kwa gharama kubwa, kwa machozi, kwa maumivu, kwa aibu, kwa fedhea. Wewe ogopa kitu kinaitwa aibu. Shetani waga anakamatia watu pale kwenye aibu. Anamuinamisha jumla. Kwa hiyo usikubali kupita hiyo njia. Tutajifunza huku mbele. Kwa hakuna utukufu kabisa kwenye hilo jambo. Ndio maana hata sipendi kulizungumzia. Sawa? Na nitafundisha kule mbele kwenye hata kuna mahusiano mengine hakuna hata utukufu kuyaingia hayo mahusiano. Siku mkiwa wakubwa, sasa hivi wengine ni wadogo. Udogo naozungumzia sio tu udogo wa umri, nazungumzia maisha. Ukiwa bado binti kuna namna unatazama maisha. Ukishaingia kule ndani kuna namna akili yako inaanza kuchaji vizuri. Mimi nakwambia ni ukweli tena. Biblia inasema wawili ni heri kuliko mmoja. Ukianza kuishi na mtoto wa mtu ambaye umemkuta anapenda samaki afu wewe unapenda nyama, ndio akili itaanza kurudi kidogo. Utaanza kugundua kumbe maisha yanaanza kubadilika badilika. Mnanielewa vizuri eh? Sasa akili zikishaanza kurudi utagundua kuna hata mahusiano. Hivi nilikuwa natafuta nini kwenye yale mahusiano? Nilikuwa natafuta nini? Yaani kuna hata historia kwenye maisha yako hazitakiwi hata kuwepo. Mimi naamini ukinisikiliza vizuri nitakachokufundisha, kuna hata ujinga mwingine utauepuka. Sasa kuna watu wengine hata unaweza ukalala ukamuota, ukiamka asubuhi unasikitika unasema hivi hili kaka nimeota la nini? Unakumbuka uliwahi kuwa na mahusiano nalo? Hivi ungekuwa hujawahi kuwa na mahusiano nalo ungeliota. Na hata unaamka unashtuka sasa kwa jina la Yesu, mwenzako anasema umeota nini? Anasema hamna, nilikuwa naomba tu. Na hata haina utukufu kwa hadithi, si ndio? Lakini hilo jambazi ungekuwa ukutana nalo, usingeliota hata kwenye ndoto zako. Kuna mambo mengine hata kwenye maisha yani hatukutakiwa hata tukutane nayo. Na mimi nimekuja leo niwafundishe, Bwana wape neema, kuna njia hata msipite kabisa. Yaani msipite. Yaani wewe unasikia watu wanahadithia wanasema oh jamani pole sana. Yaani uishie tu poleni yani. Hata kama yeye inauma sana tu uishie kumtia moyo pole, usiwe wewe. Kama hutaki kuwa wewe usiseme amen. Au mmeshapita sasa hivi kwa mahusiano ya 7. Nyie. Haya, jambo la kwanza. Mambo ya muhimu binti kuyafahamu na kuyaishi kabla ya kwenda kwenye ndoa. Number 1, jua wewe ni nani. Najua mnafahamu kuhusu kusudi na tumejifunza sana, so sitaenda ndani, lakini ninawakumbusha. Makosha katakaba. Jua wewe ni nani. Usipojua wewe ni nani, watu watakupa utambulisho. Usipojua wewe ni nani, watu watakupa jina lolote. Ukiwa mnene watasema kibonge. Ukiwa mwembamba watasema kimbaombao. Ukiwa mweusi cheusi. Ukiwa mweupe cheupe. Nao ni utambulisho. If you don't know who you are, the world will tell you who you are. Watakupa identity. Sasa kuepuka utambulisho unnecessary, usio na ulazima. Ebu fanya kila unachofanya. Jua wewe ni nani. Kama itakutaka kuomba, omba. Kama itakutaka kufunga, funga. Itakutaka kusoma vitabu, nyumba hii wanasisitiza vitabu sana. Soma hivyo vitabu. Pambana mpaka ujue. Kuna milima 7 ya ushawishi. Wewe uko kwenye mlima gani? Maana kuna wengine anatoka huko anasema mimi leo naona Bwana alivyokuwa amesema na mimi wakati uko pale retreat ya mwezi wa 4. Bwana akaniambia uza mikoba. Tumekuja retreat ya mabinti, sasa Bwana akaniambia sasa hivi uza accessories. Tunaenda ya mwezi wa 8 anatokea na mpya, Bwana ameniambia niuze vitambaa. Dada, hapana. Huyo sio Bwana, atakuwa Bwana Pepsi. Hakikisha unajua wewe ni nani ili uepushe kashikashe kaheka sizo za necessary, sizo za ulazima. Na nikwambie, ukishajua wewe ni nani, utawekeza nguvu zako nyingi kwenye kile ambacho ni wewe. Watu wa Mungu, wewe sio kwamba una nguvu nyingi hivyo. Usizitawanye basi nguvu zako.
Acha kutawanya hizo hizo ulizonazo, zikusanye walau zifanye kitu cha maana basi. Watoto wanakuja kuzaliwa, unaanza story, niliuza karanga wanangu, mama. Niliuza ubuyu, sawa mama. Nikauza na mikoba, Nikafanya na winga Kariakoo, sawa mama. Baadaye nikafungua Juice Point, sawa mama. Lakini baadaye nikaingia kwenye huduma, Nikaona kama mambo sijayaelewa, ndio mama. Nikaenda kuomba kazi World Vision, sawa mama. Wewe mwenyewe tayari hujachoka hadi hapo. Hebu ujue jambo, wewe ni nani kwenye maisha. Wekeza nguvu zako hapo, acha kutawanya nguvu zako. Weka nguvu zako kwenye kile ambacho Mungu amekuumbia kufanya. Inawezekana wakati unaanza isionekane kama ni kitu kikubwa, usieleweke, isiwe kama kitu cha maana, lakini niamini kwa kadri unavyoendelea kukaza, Biblia inasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka mahali pa juu. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwongezea thamani. That is the meaning. Unapokaza kumpenda Mungu na kufanya jambo ambalo Mungu amekuitia kulifanya, Biblia inasema Mungu atakupandisha. Ni swala la muda, ni swala la muda tu. Komalia hicho hicho ambacho unaamini kwamba hiki hakika moyoni mwangu naona huyu ndiye Lilian. Acha kuiga. Wadada wote mkanisani wanaitwa pastor, na mimi ni pastor. Na mimi nitakuwa naenda nafagia pale ili waanze kusema kuanzia leo we Pastor Jenny. Hapana Jenny, wewe kama sio pastor ni mfanya biashara, naomba Jenny ukafanye biashara na uje ufagie. Kwa mfanya biashara akufanye usifagie, na kwa mfanya biashara akufanye eti usiwe mtu wa maana. Unaweza kuwa mfanya biashara ambaye umebarikiwa, ambaye unamtumikia Bwana kwa mali zako, ambaye unamtumikia Bwana kwa fedha zako, ukawa mtumishi wa Mungu mfanya biashara. Nimeongea vizuri, umenielewa? Naona fulani tulikuwa marafiki, kasi siku hizi ameolewa na pastor, na mimi nataka kuwa mama mchungaji. Wewe mama mchungaji umeitwa kuwa mama mchungaji wewe. Ndilo kusudi la Mungu kwenye maisha yako, au utaenda kununia washirika? Naomba upambane ujue cha kwako. Mama mchungaji mwachie aliyeitwa mama mchungaji. Sio kweli eti wote tumeitwa kuwa mama mchungaji. Na kama mnanielewa simseme amen. Au ninawakwaza mama wachungaji? Mama wachungaji wa mchongo? Hapana. Hii kazi ya mama mchungaji Bwana haihitaji kila mtu. Kuna watu Bwana amewapaka hayo mafuta alafu tuwaache waifanye. Ya, ni kazi nzuri kama ni kwa ajili yako. Kama sio ya kwako ni kazi ya kuchosha. Na mimi ambacho ninazungumzia hapa sitaki mfanye kazi ya kuchosha. Unajua Petro anamwambia Yesu asema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha. Kitu chochote unachokifanya ambacho sio kusudi lako lazima kikuchoshe. Lazima tuwe kazi ya kuchosha. Lakini alipomwambia utavua watu, lini ambako ulisikia asema tumechoka? Alimuuliza tu akasema, Bwana, tumeacha vyote, tumeacha kazi ya kuchosha, tutapata nini? Mnaona hii kazi ina kitu hii. Bwana akasema ndio inacho. Tapata mara 100 duniani, tapata na uzima wa milele. Petro akaanza kupata marupurupu. Wanatoka huko na Yesu anakuja anakuta mama mkwe anaumwa, anamponya. Petro akawa mtu wa heshima mpaka leo tunamsoma. Lakini tungemsoma wapi mvuvi? Wewe umewahi kuona mvuvi gani huko kwenye Biblia tunayemsoma? Mvuvi sura ya kwanza, sura ya pili. Nani? Mvuvi wa kwanza, mvuvi wa pili. Hakuna. Waraka wa kwanza wa mvuvi haupo. Waraka wa kwanza wa Petro. Heshima na umaana wa Petro ni kutumikia kusudi la Mungu. Mimi nataka nikwambie, binti yeyote anakuwa na maana na anakuwa na thamani akijua kusudi na kuliishi. Nje ya kusudi hauna maana. Na niwaambieni muone dunia sasa hivi inachopambana ni kuwafanya mabinti mbweteke. Alafu kesho kesho kutwa ukishaingia kwenye ndoa ndio uanze kujitafuta, mnaita kujitafuta. Uanze kupambania, hivi Christina ni nani? Christina, uanze kujitafuta. Hivi Joyce ni nani? Hivi Paulina ni nani? Unapambana ukiwa ndani ya ndoa, hapo shida zimesha kukunguta, unaona mwanaume mbona sio wa ndoto yangu. Yaani mwambie ukiolewa na mtu, kuna kitu ndani ya kila mwanamke. Kuna mambo mawili, kuna maombwe mawili. Ombwe la kwanza ni ombwe la mtu sahihi. Mwanamke akipata mwanaume sahihi, anajua ni swala la ndani sana. Huku nje watu wanaweza kawa hawajaelewa. Achana na wale wa mchongo wa ovyo. Nasema mume ule unaishi naye kabisa hivi, unaishi naye mimi nikikaa hivi nikafumba macho sema mwanaume gani zaidi ya Apostle Mbembela? Hapana. Ningesharudishwa nyumbani siku nyingi. Yaani ningeshabeba kibegi changu saa nyingi sana. Hapana, hakuna mwingine. Anipende vizuri hivi, anitendee vizuri, anielewe nyie. Hapana. Nani angeniamsha usiku na kuna sinzia, yeye anaomba, mimi amenishikilia hivi nimesinzia. Nani?
Hapana, hayupo. Ningeshasema wewe ni mchungaji gani? Unashindwa kufungua macho yako. Hapana, huyu sio. Ni yule tu nilihitaji. Kwa huku ndani unajua kabisa kwamba hapa nilihitaji tu huyu mtu. Ile ombwe linajaa. Ndio maana kuna watu wako kwenye ndoa, yuko na mume wake lakini anatafuta mwanaume mwingine. Kuna kitu ni cha ndani sana huku nje huwezi kuelewa, anakikosa. Kwa anajaribu kutafutana tapa tapa. Kuna kakitu, kuna aina ya mtu ningepata wa kunikumbatia kila asubuhi. Lakini kuna mwingine akumbatiwe na yuko comfortable, ndiye aina ya mtu alikuwa anahitaji na ombwe lake limejaa. Lakini kuna ombwe la pili. Mbona mcheke? Kuna ombwe la pili anaweza kulijaza Mungu tu. Kuna wakati hata mwanaume unaona kama vile hiki sio swala la mume wangu tena. It's between me and God. Ni mimi na Mungu hapa. Ehe. Tunaenda vizuri, mnanielewa? Sasa kuna wakati watu wakikaa kwenye ndoa, lile ombwe la kwanza lile la mtu linakataa. Kwa hiyo katika kuhangaika kutafuta ni nini ninachokikosa, nini ninachokikosa, wanajikuta mpaka wamefikia mahali wameanza kujua kwamba okay, mimi sijaitwa kwa ajili ya mambo mengine zaidi ya ufugaji. Mimi ni mfugaji. Na akianza kufanya ufugaji, mwanaume anasema, nilisema usimamie kampuni yetu. Mambo ya ufugaji mimi siyahitaji. Sipendi mavi ya kuku yanavonuka. Sipendi mavi ya nguruwe yanavonuka. Anakataa kabisa sana, mimi sitaki. Mwanamke anasema mimi kuliko mtu anizuie. Siku hizi si mnaona kuna vyama vya wanawake vya kila sampuli. Wakienda kule kwenye chama anasema mwanamke jitambue, J7, jikubali, jithamini, jitendee vizuri, jipendezeshe, ji nini nini, majagi humo ndani. Haya. Sasa J zile zote J7 za nguvu. Haya sawa. Sasa kwenye zile J anaona mbona huyu baba kama vile sijikubali, sijithamini, siji nini nini. J hazitimizi. Anaamua atoke nje, aache hata ndoa. Watu wakimuuliza anasema, assignment yangu. Assignment ndio iliyonitoa. Yaani kuna kitu ndani yangu ambacho kwenye ile ndoa nakikosa. Kwa hiyo kuliko nikae kwenye ndoa nimpendezeshe mtu, ni bora mimi nikae mwenyewe lakini niishi. Ninadanganya? Si wengine mnawajua, tusitaje jina lakini si tunajua. Aha. You know why? Wakati wakiwa mabinti hawakupambana kujua wao ni nani. Hawakutia bidii kujua wao ni nani. Hawakujishughulisha kujua wao ni nani. Kwa hiyo wakajikuta wameangukia. Usipojua wewe ni nani, utaolewa na yeyote. Utakutana na yule mwenyewe pia ajui ni nani. Jinga plus jinga, jinga square mmekutana. Aya, mmebebana hao nyumbani. Akili ikianza kurudi unakuta kuna kitu nakosa hapa. Hapana, mimi hii ndoa hapana. Ndio unaanza kusema sisi tuliomo tunatamani tutoke, na ambao hawajaingia wanatamani kuingia. Yaani natamani watu wangejua kuhusu ndoa. Hapana, ndoa sio kitu kigumu. Uliingia ujue wewe ni nani. Ndio matatizo makubwa yanakotokea. But hakuna raha kama kujua wewe ni nani ukiwa bado binti. Yaani kati ya kitu ni wakumbushe tena na tena. Kama ulikuwa unaombea prayer point ya Mungu nipe mume, acha. Unapoteza muda, yani wewe tena ni unaomba mambo ya ujinga, Mungu anakuchukulia tu. Na mimi nikwambie Mungu ndo anakuchukulia, sisi hatukuchukulii, tunakwambia hapa. Tafuta cha kwanza kujua wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, ndio utajua unatakiwa kuolewa na nani. Ogopa binti ambaye anatapatapa ajue yeye ni nani. Akatokea kaka akasema I love you, na akasema I love you too. Tena na huyo mkaka mwenyewe sijui awe labda ni mtumishi, na yeye mtumishi hajaongozwa na Bwana, ameongozwa na hisia zake. Huyu anapeleka mamchungaji. Kila Jumapili mamchungaji anarudi nyumbani amenuna. Mbona pale umemsalimia yule mdada? Mbona umemsalimia? Mimi nimewahi kuona kuna mamchungaji mmoja akakasirika, nikiwa naona sijahadithiwa, asema mimi sipendi. Kwa nini yule dada unamsalimia? Nilishakwambia mimi yule dada roho ananiongoza, sio mtu mzuri, sitaki. Mimi sitaki usalimie wa dada. Sasa kanisa litakuwa la wanaume, sio CTMK wanaume family. Kanisa lazima wawepo wanaume na wanawake. Na mchungaji ni sawa kusalimia wanaume na ni sawa kusalimia wanawake. Na wewe mama mchungaji ni sawa kuwasalimia wote. Mambo yote yanafanyika kwa adabu na kwa utaratibu. Basi kisirani ni cha nini? Ai, naona tuwai nyumbani, tuwai. Mke wangu, watu wana matatizo. Basi mimi nakaa hapa nje na kusubiria. Akaanza, uko mnaongea nini huku ndani? Unajua kabisa hili halijaitwa. Ungekuwa umeitwa ungekuja na wewe useme tuone binti yangu. Ni shida gani unapitia? Hebu tusikilize. Tukimaliza tutaliombea. Au fanya hiki fanya kile. Mambo kaa pale. Bado na message unatoa bado.
Haujamaliza tu. Basi mimi napanda boda naenda. Kesho kutwa, leo ya kwanza unaaga, kesho kutwa uagi. Na mchungaji ashafika nyumbani. Mke wangu nimetoka nje sikuoni. Mimi niko nyumbani. Nikae napoteza muda. Ibada imeshaisha, turudi nyumbani. Unagundua huyu alikuwa hajui yeye ni nani. Ameangukia kwenye mikono ya mtu ili amtese. Nasema kwa mikono ya matabibu waliteswa mengi. Kuna watu kwa mikono ya wanawake fulani wasiojua kusudi wameteswa mengi. Ni vile wanaume hawaongei sana, ila kuna wanaume wanateswa mengi. Mwanamke asiyejua yeye ni nani muogope. Ngeukie jirani yako afu usiongee chochote. Kwa sababu yule anaweza hata muda wote akageuka kuwa jini. Mimi nakwambieni, anaweza kugeuka kuwa agent wa shetani saa yoyote. Yaani shetani anaweza kumpa assignment yoyote. Mnaambia ni ukweli, mnafikiri natania? Anaweza kupewa assignment yoyote na shetani muda wowote. Watu ambao wapewi kazi na shetani ni waliojipambanua, wamejua wao ni nani. Mtu asiyejua ni nani, muda wowote anapata ajira kwa shetani. Muda wowote shetani anamtumia. Kuepuka kuwa matumizi ya shetani, jua wewe ni nani ili utumikie cha Mungu. Nimeongea vizuri watu wa Mungu, mmeelewa? Binti ajue yeye ni nani, itakurahisishia kujua unahitaji mume wa namna gani, itakusaidia kujua unahitaji watoto wa namna gani, itakusaidia kujua future unataka iwe namna gani. Kuna wanawake ambao wako kwenye ndoa, wao kazi yao ni yes. Mwanaume akisema mke wangu naona tuame hii nyumba, sawa. Mke wangu naona tuache kwenda kanisani, sawa. Mke wangu ninaona tujikopeshe, sawa baba, sawa. Oh, hawa ukisikia mtu yes, yes, yes woman, yes woman, ni ajui kusudi. Wanawake wote tulio na akili timamu, akija akasema naona tukope, unaulizapo baba, tunakopa ya nini? Mbona imeandikwa tutakopesha, sasa tumehama kite. Baba imekaaje? Toa maelezo, nyosha kwa taratibu, bila kelele, bila makasiriko na kujifanya tumechanganyikiwa, ila tunahoji. Huyu ni mtu anayejua yeye ni nani. Na nikwambie, shetani akitaka kuiba ujasiri wa mtu anamuondolea identity. Kwa sababu kila wakati unaposhindwa kujua wewe ni nani, maana yake mambo yako mengi ni ya hisia au ni hivi naishi, ni una assume. Na tunasema assumption is the mother of frustration. Mahali popote penye assumption pana frustration. Kwa hiyo mtu asiyejua kusudi, kwa sababu maisha yake anaendesha kwa kuhisihisi, kila wakati amechanganyikiwa, kuna kitu hakiko sawa, kila wakati kuna jambo huwa haliko sawa. Sasa kuepusha frustration kwenye maisha, hakikisha unajua wewe ni nani. Anza hivyo hivyo, hata kama ni kwa ugumu kuishi kile kitu. Mtu anayekuja kusema Bwana, mimi Maria nimekupenda, nataka tukaishi, akukubali akiwa anajua Maria ni mtumishi wa Mungu. Ajipime aone. Nakumbuka wakati nikiwa mchungaji, babangu akaniambia, akasema, mwanangu, mimi nashauri ungefanya kazi kwanza. Yaani mimi Lilian nilikuwa nakutarajia sana ungefanya kwanza kazi. Alafu cha pili uolewe kwanza. Ukishakuwa umeolewa mwanangu, ndio ukaende kwenye utumishi. Unajua ukishakuwa mchungaji, hata watu wanaweza akaogopa saa nyingine, na ni kama ni kweli kwa mbali hivi. Na kwa sababu ukishakuwa mchungaji sio kila mtu anakufuata kukuoa mchezo. Nikataka kama kutindikiwa imani hivi. Lakini nikakumbuka baba anasemaga hakuna atakayekosa mwenzake. Imeandikwa hakuna atakayekosa mwenzake. Nikamwambia baba, mimi nitaolewa. Nitaolewa kwa heshima, nitakuheshimisha. Na Mungu nitamtumikia. Huyu Mungu nayemtumikia sasa ndo atanifanya nitaolewa kwa heshima. Na baba nikwambie, hakuna ndoa utakuwa na enjoy kama ya kwangu. Yaani mimi ndo nitaolewa, lakini atakayekuwa na enjoy nani? Wewe hapo. Kwa hiyo baba usijali. Na mara ya mwisho babangu anaelekea kufariki, alipita nyumbani kwangu. Alivyotoka kaenda kwa ndugu zangu akasema, nimepata mtu wa kunitunza uzeeni. Yaani yule mume wa Lilian yule. Ise mwanangu ameolewa. Nikasema wow, kwa sababu na wivu hata makofi si unaona mpige. Nikasema nilikwambia baba nitaolewa, atakayepata raha nani? Wewe. Lakini what if ningesema basi ngoja niache kwanza niolewe. Huenda ningeenda kuolewa na jambazi moja kule. Ndio mambo ya uchungaji. Akasema, unamwambia nani wewe? Unamwambia nani? Potea hapa nikukute shamba unalima. Mna mambo ya uchungaji, unachunga nani? Kama labda kama tuchunge mbuzi ndio ingekuwa imeisha. Kwa ukiwa unajua wewe ni nani, inakupa rest, inakupa pumziko, inakupa imani kwa Mungu. Unaamini kwamba okay, hata kama kibinadamu inaonekana ni kama muda unaenda, lakini ukweli ni kwamba Sitakosa mwenzangu. Na niwaambieni mabinti, ukishajua ni nani na ukaanza kuishi kusudi, usishushe kiwango chako ili umpendeze mtu akuoe. Anayetakiwa kukuoa anatakiwa kukubali vile vile ulivyo, akupokee vile vile ulivyo. Kama amekuta ni mfanyabiashara, awe comfortable na wewe mfanyabiashara. Kama ni mtumishi wa Mungu, awe comfortable na wewe mtumishi wa Mungu. Mwanaume anayeanza kukuambia, oh mimi sitaki huduma, oh mimi sitaki uende kanisani, ogopa matapeli binti. Huyo sio kabisa, umepotea. Anza kujua kusudi lako na ufanye nini? Uliishi. Kama ulikuwa unaombea mume, tumekubaliana prayer point tunabadili. Hujui kusudi unaombea mume, mume gani unayozungumzia hapa? Bwana akampa msaidizi wa kufanana naye. Unafanana na nini? Ni ajabu sana mbwa akioa kuku. Jambo la pili. Lakini mbona mnafurahi? Nipigieni makofi basi. Jambo la pili ambalo ninataka ulizingatie kabla hujaingia kwenye ndoa. Your voice is powerful. Don't let anybody silence it. Sauti yako ni ya maana, mtu yeyote asinyamazishe. Hili ndilo jambo linalokuta mabinti wengi. Kutokea wakati tunalelewa huko nyumbani tulikotoka. Jamani, hivi kumbe sijawatajia andiko. Hizi furaha zimenizidia. Ile pointi yetu ya kwanza, tunayo maandiko mengi jamani. Yeremia 1:5 andika hapo. Kabla sijakufahamu jamani, Mungu anatufahamu. Kila mtu ameitwa kwa kusudi la Bwana. Nayo mengi. Hilo moja linawatosha, mengine naomba mjaze. Wewe unaishije hujui andiko. Jambo la pili, your silence matters. Don't let anybody silence you. Yeah. Watu wa Mungu, kila mtu Mungu amekupa sauti. Sauti inayozungumzia hapa sio sauti ile ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ya kuimba. Maana kuna mwingine atasema mimi siimbagi praise, sasa pastor amesema sauti. No, no, no. Sauti ni kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho kinakutofautisha wewe na watu wengine. Unaweza kuwa ni mchungaji, lakini mchungaji una namna yako kama Pastor Lili ya kuhubiri. Sasa kuna mtu anasema Pastor Lili, sauti chako ni kidogo. Hatutaki wewe unahubiri sana. Sisi sauti yako kinaumiza masikio. Unasema ila kweli. Sasa Pastor Lili anabadilisha, anasema nataka niwaambie Bwana, anasema oh. Mara ya kwanza unajaribu unaona mbona haiendi, imekataa. Ya pili unasema kama ni hivyo mimi naacha. Sitaendelea kuhubiri, mimi nitakuwa naandika tu Facebook nyaraka ili sasa watu nisije nikawakwaza. Kwa mtu Bwana amekupa sauti kwenye biashara. Watu wanasema hapana, ni wewe na biashara. Kushoto kabisa. Wasema ila kweli. Maana hata juzi mpaka leo sijauza. Wamekusilence. Kuna wakati hujaelewa jambo unauliza. Kumbukeni tukiwa hata wadogo. Kuna watu walikuwa wanauliza wazazi, mimi nataka kuwa daktari. Nitakuwa mwalimu. Kwa wanakusilence, manake unapozungumzia kusilence, kuwa ndoto. Ndoto zako. Yaani wewe uishi tu kama kipofu, ndoto moja tu ya kuolewa. Hiyo ndio kitu tunaita Babylon system inafanya. Babylon system imetuaminisha sisi kwamba unapozaliwa, Pastor Helen, unaenda shule la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 1 mpaka 4, form 5. Aya, Mungu amekupa nafasi chuo. Ukimaliza chuo nini kinafuata watu wa Mungu? Kazi. Baada ya kazi ndoa. Ukimaliza ndoa ustaafu mbele sana, paache kwanza. Unazaa. Good, unazaa. Wale watoto uliozaa nao la kwanza hadi la saba, alafu form 1 hadi form 4, alafu form 5, form 6 kama watakuwa wameenda, alafu chuo. Na wao kazi, alafu ndoa, alafu aturudie tena kamzunguko ketu, la kwanza hadi la saba, form 1 hadi form 4, form 5, form 6, chuo, kazi, ndoa, kuzaa. That is what we call what? Babylon. Watu wote tufanane.
Kwa hiyo wewe ukija ukasema hivi, baba na mama, mimi na ndoto, ndoto gani? Nataka kufungua kampuni. Subiri binti. Kampuni tulijaribu sisi tukashindwa. Muulize kaka fulani. Muulize alienda mpaka Brera. Aliishia wapi? Si yule pale. Kama ina sound hivi, ndio wamekusilence. Lengo la kukusilence ni uwe kama kila mtu. Leo ukasema mimi bwana nimepata wazo. Napenda ninavyokuwa navaa, nivae kama hivi. Juzi nimeingia mtandaoni, mtu ameandika amesema, niambie dada vibanio. Kwa hiyo anataka nikate tamaa. Niache vibanio vyangu sana, nataka wote tuwe uniform. Kwamba wote tusiweke kibanio, tuje hapa tutembee hivyo hivyo. Na mimi I cannot be silenced. Nitavaa hadi matenga, mimi naambia. Nitavaa, ni upekee wangu, nobody will manage to silence me. That is my uniqueness. Ukimwona Pastor Lila hajatia kafasineto, jua hajatokea nyumbani, kuna mahali alikuwa. Awesome. Lazima nikaweke ibadani. Nakapenda sana. Ay, ay, ay. Hebu tunene kwa lugha kidogo. Yaani dunia inachokifanya ni wote tufanane. Kwa wanatunyamazisha. Ukija na wazo lako ukasema mimi nawaza nikawe design. Yaani umesoma chuo ukashone. Ukashone chuo. Tumekupeleka chuoni, tumekusomesha, tumekulipia, tumejinyima. Mnaanza kunielewa vizuri? Tumeuza mashamba, tumekopa vikoba. Wewe unaenda kushona unatutia aibu. Sasa not knowing kwamba hakuna watu wanakula hela za bure kama designer. Na huo ndio ukweli. Yaani material kila kitu inaweza kuwa 600,000, ila kwambia milioni 3 na watu wanalipa. Kama hutaki kavae gunia tuone. Unataka upekee utashona. Lakini wanataka eti bora uitwe mwalimu, bora uitwe nesi, bora uitwe mtu fulani, lakini sio ukafanye kitu kingine cha tofauti. So wana fight kutu silence ili wote tuwe na akili moja. Tuanze kulalamika serikali haituajiri, serikali haitutendei vizuri. Kwa hiyo kila mtu awe na wimbo ule ule, mimi sipendi hii serikali, mimi sipendi hii serikali, mimi sipendi hii serikali. Okay. Mimi sitaki kuzungumza chochote kuhusu serikali. Lakini hivi wewe una akili, umetoka serikali ya mbinguni, una akili wewe? Mgeukie jirani yako mwambie wewe kweli una akili? Mpaka mtu mwingine akupangie masaa yako yafanyie nini? Mbona haumwambii? Mpaka mtu akupangie masaa yako. Mpaka mtu akupe ufanye kazi siku 30 ulipwe siku moja. Mwambie best amka. Mbona sioni mnawaambia, mnamuogopa? Takuhamisha hapo. Umemwambia amka best. Mimi sijaja kuembarrass mtu. Nazungumza nasema mtu asikusilence. Silence sio tunda la roho, amen. Akasema sasa pastor anazungumzia, unajua hapana, hapana, tumekataa kunyamazishwa. Ndoto zetu lazima zitimie. Na watu wote wenye ndoto waseme amen. Hata kama itanichukua muda, lakini nina ndoto na itatimia. Oh yeah, siku moja nitakuwa na chuo. Chuo hicho nafundisha watu malezi, nafundisha watu kuishi kwenye ndoa vizuri. Mimi nimeshajitolea kuwa Naomi wa Tanzania humu na mataifa yote. Niwe nafundisha mabinti namna ya kuishi na ndoa zao, mabinti namna ya kulea. Sisi tumefundishwa hapa, wafundishwe kuwapenda waume zao, kuwapenda watoto. Maana yake namna ya kutunza familia. Yaani mimi ukiwa unawaza chochote kwamba sasa tunafanyaje, wazo la kwanza linakuja, naenda kwa pastari. Yaani nina hiyo ndoto na hakuna mtu yeyote atakayeua. Nobody will silence me, because people of God, when time will be calling for voices, silence will never defend you. Muda utakapofika sauti zinaitwa, ukimya utafanya nini? There is no gift for the person who hides best. Hakuna zawadi kwa mtu eti ambaye yeye alikuwa kimya, hana mambo mengi. Mnapenda sifa, hana mambo mengi. Yaani yeye anaamka anaenda kazini kwake, anarudi analala, anakaa nyumbani, anarudi. Mwambie ndugu yangu acha hayo mambo hayapo, chakalika. Mbona umwambie jirani unamwogopa? Nitakuhamisha we haya. Mwambie jirani hayo mambo hayapo. Ni mishemishe mwanzo mwisho hapo. Mpaka nijipate. Mpaka tupate hela, mpaka tupate vitu vya maana, mpaka tupate legacy kwa watoto wetu. Hakuna.
Watu hapa unajua we mwenyewe nyumbani kwenu hata ukitaja mama yako Tanzania nzima, hata kwenye kijiji chenu hawamjui. Na unataka watoto wako wawe na mama, wewe ndio mama sasa, mama mwenye watoto wake. Hata mtaani wanauliza, jamani tunaulizia fulani fulani hatumjui, fulani fulani hatumjui. Sema nakataa. Oh ya, lazima tuwe na ndoto zetu tuziishi, na Bwana atatupatia wenza watakao tusupport kwenye hayo maono. Mtu yote asikudanganye eti wanaume sisi hatupendelee. Hamna mwanaume anapenda mwanamke mjinga. Wanawadanganya, hawapendi. Ndio maana kule mtandaoni wanakomentia wanawake wanaofanya vizuri. Wewe wanakudanganya danganya. Mimi sipendelee mwanamke ambaye ana mambo mengi, nataka tu akae tu. Ila akienda kule anasema kwa kweli unafanya kazi nzuri sana. Napenda sana, unajua Wema anajitahidi. Ameacha watu wote, ameona nani? Yule yule niliyetaja. Sasa wewe utasema hajaokoka. Kuna kitu amefanya amekiona. Wewe anakudanganya tu. Lakini nikwambie, Biblia inasema mke mwema, Mithali 31, mumewe usimama malangoni na wakuu kwa sababu ya mke wake. Unasikia? Na baadaye kule mbele anasema binti za watu wamefanya mema, wewe umewazidi wote. Chekishia yule mwanamke. Ununua shamba. Msijisaulishe, wavika watu wa nyumbani. Aha. Sasa wewe kaa. Amesema nipenda hivyo hivyo na hapendelei. Mimi ni nanili. Amesema tu nikae tu. Okay. Stand up, sit down. Hawapendi, wanawadanganya. Changamka. Mwanamke anayefanya vizuri ni taji ya mume wake. Ni taji ya mume wake. Yaani mwanaume anajisikia proud. Kuna saa anakaa sasa mke wangu, hii nani kofia amenipa mke wangu. Ninunue. Wanapenda bwana, yani yeye niwaambie, sio niwaambieje mwelewe. Usikubali mtu akusilence. Ikiwezekana ukiwa hivi bado jipambanue. Akija ambaye anasema mimi sipendi mwanamke ambaye anafanya biashara, huyo sio wako. Usubiri kusikia saa 8 usiku, mimi ni Bwana nasema huyu John sio, hapana, huyu John sio. Akija ambaye ni yeye anafurahia na atakwambia tena tuweke na rogo. Tena tutaweza kumbuka mume wangu tulivyokuwa tena tulikuwa hata hajaniambia anataka kunioa. Akaniuliza mbona huna rogo? Akasema mbona huna rogo? Nikasema sijafikiria. Akanitengenezea rogo, akanitumia, akalipa mtu akanitengenezea, akanitumia. Akaniambia sasa weka hii logo. Vision na mission ziko wapi? Sina. Akasema sasa unaendeshaje? Una maono gani wewe? Una hata vision? Hebu niandikie unataka nini alafu tupangilie vizuri. Nikaandika nikampa. Hapo hata hajaniambia nataka nikuoe. Lakini akanisaidia. Nikaanza kujua kwa kwenye maisha nitakuwa hata vitu niwage naandika vizuri. Sasa wewe tu unasema mimi wewe sema hataki chochote. Achana na wewe anakudanganya. Sasa jichanganye, nimeshakwambia. When time will be calling for voices, silence will never defend you. Tunataka wanawake ambao wamejaa Mungu waende bungeni. Tunawataka. Tunataka wanawake waliojaa Mungu wafanya biashara wakubwa. Mambo ya watu wafanya biashara hawana Mungu, wanaongea chochote muda wowote, tumechoka. Tunataka wanawake wafugaji waliojaa Mungu ambao anasema siri ya mafanikio yako nini? Natoaga malimbuko. Natoa fungu la 10. Sio nimeongezea chakula nikaacha kipimo meals 500 nikaanza kuwekea 1000. Toka hapa. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utaji. Watakaosema ni Bwana, ni Yesu, ni Mungu amenitendea. Ambao wataona aibu, wanaendesha renji zao, wanapaki pale na jina la Bwana linatukuzwa, na kwenye ndoa wamekaa na watoto wao wanalea vizuri. Sijui kama mnanielewa. Hatutaki sasa hivi mabinti ambao eti mnakaa tegemezi, babe nitumie 5,000, babe, babe. Ndio maana mnaingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi, hamna ndoto. Mgeukie jirani mwambie anza kuota mpendwa. Tunachoka na wadada wasioota. Sasa usipoota, kuna mtu ataota kwa niaba yako. Watu wataanza kukwambia Bwana ameniambia nilipokuwa naomba kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa.
Yaani Mungu anaacha kukwambia wewe muhusika, anaanza kutumia wengine. Ni kama ni tatizo kubwa sana mpendwa. Hebu acha watu waote vya kwao. Mambo ya kuja wanakuletea maono maono yasiyo na mbele wala nyuma, imetosha. Wewe hauna ndoto. Mume wangu anasemaga ota. Madam ulipii ota. Kuna tule tunaota tumesinzia na kuna tunazoota tuko macho. Kuna sana kana ota. Namuona mwanamke kaya baros kataya. Hey. Najiona ratos kemande rikapata. Natoka kwenye ndege naenda mataifa, mataifa, mataifa. Ninaenda kusambaza habari njema za Yesu na kusambaza upendo huko. Ai, najiona naota, silipii, naota. Ngeukie jirani yako mwambie hatulipii. Na madam hatulipii, niache niote. Ni sawa kuota ukiwa mtu mkuu. Ni sawa kuota ukiwa na biashara yako kubwa. Ni sawa kuota umefungua mahoteli, ni sawa. Hayo ndio mambo yatakayokupa nidhamu. Ogopa mtu asiye na ndoto. Ogopa, manake huyu mtu hana sauti yoyote kwenye haya maisha. Yenyewe limekaa kama bubu tu, linaongozwa tu. I love you, I love you tu. Basi. Hapana bana, hebu mwache kuzalilisha mapenzi na upendo. Hapana, kupendwa sio kwamba ndio kukaa tu na maono. Muwe na maono wa dada. Muwe na sauti. Lakini hatutakuwa na kiburi, tutakuwa navyo na hatutakuwa na nini? Na kiburi. Ni sawa ukawa na laki tano kako kwenye akaunti, ka milioni 5, ka milioni 10, na hatuna kiburi chochote. Haya mambo yanawezekana jamani, kama mnanielewa simseme amen. Sasa shetani asiwadanganye. Wanawake wakishika hela wanaanza kiburi. Acheni watu wenye uchungu, nimesema msiwe mnawasikiliza. Tunashika hizo hela na bado tunakaa kwenye ndoa zetu kwa adabu na bado maisha yanaendelea vizuri. Don't let anybody silence you. Ile toka ukiwa mdogo unaongea kitu, nyamaza. Mtoto hakika waongei. Umekuwa siku hizi tena umeshakuwa ndani ya Kristo na penye unaambiwa nyamaza. Sasa mimi hapo mnanichosha. Hakuna mtu wa kutunyamazisha. Sauti zetu zinamata. Muda utakapofika watu watasema, kumbe alikuwa na point. Lakini haongeagi. Sasa za nini hizo point? Unaenda kulalia nyumbani kwako? Hapana. Please understand what I'm talking about. Namba 3. Jijenge, jiendeleze. Baba, naomba mwaka usipite Jehova. Uwe umenipatia mume atokaye kwako Bwana. Toa mashariki, magharibi na kusini, sizuie. Develop yourself. Jiendeleze. Jijenge. Develop your mind. Beauty fades. Uzuri unaisha. Biblia inasema uzuri ni ubatili. Akili kichwani. Mimi niwaambie hakuna kitu cha maana sana kwa mwanamke, pambo zuri sana kama mwanamke smart kichwani. Mwanamke ukiwa na akili njema, hata wanaume wengine wanadharau wake zao sana, najua hamnazo. Ukiwa una akili njema, hata adabu nyumbani, heshima inakuwepo. Mimi nawaambieni ukweli. Hata watoto wako wanajivunia. Mimi nasema wanaoondoka wakamuita heri. They call you blessed. Jiendelezeni mabinti wazuri. Kuna short course mkasome. Jamani, ndoa sio kila kitu. Nataka kuolewa, nataka kuolewa, nataka kuolewa. Kukesha kanisani, Baba, fungua milango ya ndoa Jehova. Waliyesema sitaolewa na mkamata na mbonda bonda, hapana. Kuna wakati hakuna aliyesema utaolewa, lakini wewe sio hitaji la wakati. Mwalimu hapa amefundisha, kuna watu ni hitaji. Huwezi kuwa hitaji kama wewe ni venye. Wewe ukienda ukakuta nguo iliyotoboka toboka unanunuaga. Ukikuta linguo lina harufu mbaya, limechafuka chafuka, unalipia, unanunua, sema hivyo hivyo, nimelipenda nitalisafisha hivyo hivyo. Kweli? Inategemea kiwango umefikia wapi. Kuna namna ukiwa unavaa mitumba tu hapo utasema yeye nachukuaga nafua, lakini kuna ule ukiachana na maisha ya mtumba Bwana akakupandisha hapo kidogo, utanielewa hata muda wa kwenda kusagura haupo. Muda wa kusagura haupo. Utaanza kunielewa nayo yaongea. Huwezi kwenda kununua kitu cha thamani ambacho kimetoboka toboka, kimeharibika haribika, kimechoka choka. Hapana, hatufanyi hivyo watu wa Mungu. Develop yourself, uwe hitaji, pandisha thamani, soma, soma, jiendeleze.
Yaani nikisema soma simaanishi mkasome masters. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Sema amesema tusome masters twende PhD. Jamani, wewe ni mdada unapika bokoboko mpaka leo. Kasome catering. Basi niwe specific nielezee. Kasome nini? Upike vizuri wali. Ila na lenyewe unahitaji. Asema Bwana wa majeshi kwamba wanangu nendeni mkasome kupika. Hapana. Mwanamke asiyejua kupika hapendezi. Kajifunze jua kupika vitu vizuri. Kitu kimojawapo kinachomfanya mwanaume yoyote humu hata anaitwa askofu nani ajisikie vizuri nyumbani kwake ni mapishi mazuri. Hiyo nimewafundisha mapema. Sasa mimi niliolewa sikuwa naelewa, kwa hiyo nikawa napika kawaida. Hapana, hamna mwanaume asiyetaka chakula kizuri mwaya. Nimewambia mapema, mmesikia? Hayupo hata awe na upako mpaka anapiga samasoti, hamna. Wanataka kula vizuri, hata kama sio kingi ni kidogo, lakini kizuri. Nendeni mkajifunze kupika wadada. Mnatuchosha siku hizi, ugali mbichi, wali mbichi, vitu vyote havieleweki. Ni vibaya unanena kwa lugha rokoto rakata, lakini chakula kibichi. Huyo rokoto akufundishi kupika vizuri? Hapana. Mwende mkapate develop. Am I communicating, people of God? Develop yourself. Yani jifunze kupika. Unapenda mambo si ya urembo, kajifunze. Kuna shida gani na wewe? Nenda kajifunze, si miezi mitatu. Jifunze usuke vizuri. Tumechoka unasuka watu zinakaa wiki zinafumuka. Naomba uende ukajifunze ujue kusuka vizuri watu, nywele zikae, unatumia vibaya hela za watu. Ukajifunze kusuka vizuri. Mimi nasuka na upako? Hapana, upako kweli hauna. Tunaomba uende darasani ukajifunze usuke ipasavyo. Nimeongea, mmenielewa watu wa Mungu? Mimi ni mfanya biashara wa kimataifa. Bwana ameniinua mimi, niangalieni hivi nitaenda China. China utaweza kwenda kusema kweli, mpaka uende ukajifunze vizuri, ujue namna ya kutumia pesa, ujue kutofautisha mapato na matumizi vizuri, ujue savings, ujue investment, ujue ya kupasayo dada. Oh, mimi najiona nikienda Dubai katika roho tu, ila katika mwili uendi. Kwambia uendi. Kajifunze ujue biashara vizuri. Nimeongea hapo, mmenielewa? Umesikia kuna kakozi ka biashara, nenda. Watu wanafundisha ujasiriamali, nenda jifunze. Kuna tatizo gani ukijua? Kwani na wewe unapenda kuvaa, kupendeza pendeza, kupendezesha watu, nenda kajifunze. Yaani usikae tu, usikae. I don't know if you understand me, people of God. Mimi nilivyojua napenda mambo ya familia, nikaamua nikasema ngoja nikajisomee zangu. Nina shida gani na kilema gani? Nikasome. Kuna parenting, nikaenda chuo nikajisomea zangu malezi. Nimesoma, sifundishi tu imeandikwa Mathayo 1. Ninafundisha, ninaelewa. Mathayo 1 ninayo na akili njema ninayo. Haya mambo nikiyachanganya vizuri, Yesu anatukuzwa. Wewe niletee hapa darasa lolote la malezi uone nitakavyokufundisha. Wewe njoo niambie mtoto wangu ameshindikana hiki na hiki, jibu ninalo. Na ninaendelea kusoma. Na hata uchungaji nilivyoona vipi, nikasema Mungu akaniambia sasa mke wangu ni vibaya toka nimekuoa huko hivyo hivyo, kasome. Watu wa Mungu, namalizia kabachera kangu kingine. Sasa kama kuna mtu aliona niliweka juzi status, marks zangu 100, 99, 98, 97. Nani ambaye alipaparazi kidogo kwenye status yangu? Ni heshima. Jambo zuri sana. Namalizia research yangu next week, na submit, nipewe joho langu ndugu zangu. Nisome. Na nikimaliza hiyo naenda kwingine nasoma. Tumechoshwa na wanawake wajinga kushika mic. Unajua ukitaka kujua mwanamke mjinga mpe mic. Mpe. Tusiende madhabahuni. Sasa kila mtu atahubiri. Subiri siku ya send off. Ninamleta kwenu kipenzi changu. Ninamleta kwenu roho yangu. Ninamleta kwenu chibaba. Ninamleta, unaangalia unasema humu hamna chochote humu. Saa ya zawadi nimemletea mkanda na saa. Wewe ulivyokuwa haupo kaka alikuwa vai mkanda. Nitamfungua mwenyewe na kumfungua. Utakuwa unamsindikiza chooni kila wakati. So tunaanza kuelewa kwamba kwa kadri unavyoongea, ongea tukujue. Tujue kwamba humu kichwani kuna kitu au humu kichwani ni box litupu.
Ogopa mjinga akipewa maiki, nakwambia. Hatutaki aibu tena. Mimi nimewaambia mapema, hatutaki mtutie aibu kwenye send off zenu. Sasa angalia, huyo ni mtoto, mama naye akipewa maiki, mwanangu nakupa ungo, nenda ukachekeche mwanangu, chekecha maneno yao, chekecha kila kitu mwanangu. Mama, umeishi na mtoto wako leo ana miaka 27, hujamfundisha kuchekecha? Kuchekechea harusini humu kutuchosha. Sasa unagundua kama mama alivyo na binti yake ndivyo. Naomba tujitofautishe katika jina la Yesu. Onesha unazo akili za Bwana. Ongea mambo ya maana tu. Hata ukikuta wadada ni wambea, angalia, angalia, ni ujinga ule unaongea, ni ujinga. Yaani wajinga wape nafasi. Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza ni hekima. Afungue tu mdomo tu. Unasema jamani, ni sinki la chooni limefunguka, ni kitu gani? Kuna wengine hata mahusiano yamekataa kwa sababu hakuna kitu kichwani. Mwende mkajiendeleze, msome, mfukuze ujinga. Mimi kwa uzoefu wangu, kwa kadri unavyosoma unaendelea kuelewa kwamba wewe ulikuwa mjinga kiasi gani. Kwa kadri unavyojifunza ndio unaendelea kuelewa, okay. Kumbe hichi nilikuwa mjinga, kumbe hiki nilikuwa naelewa hivi sio sahihi. You guys develop. Mkae kwenye mentorship, mfundishwe. Siku hizi mnajua kila kitu. Nikiolewa mimi mme wangu nitakuwa nakaa naye kila saa. Unakaa naye kila saa, wewe umekuwa nani? Kaa nami ni usiku tena? Hapana, hilo jambo halipo. Yaani hilo jambo utaondoka. Sasa hivi mimi niko hapa madhabahuni, mume wangu yuko Dodoma, hayupo hapa. Sasa niko naye. Mmeona mambo mnayashumu hata hayapo. Huo ni ujinga unakuwa unaongea. Kuna wakati unafanya mambo tunaelewa tu ni ujinga unafanya mambo. Huyu kabisa sio fulani, huyu ni ujinga uko ujinga atiweka uko kazini. So fukuzeni ujinga jamani. Epuka aibu zisizo za lazima. Watu wajinga wote aibu imekaa pale mbele na wasubiri. Biblia inasema Nabali na ujinga anao na upumbavu alikuwa. Angalia kwenye mambo yake. Huyu Daudi ni nani? Mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna vijana wengi anaongea nonsense. Mke wake anakuja sema bwana wangu. Na angalia mwenye akili na mjinga wanavyoongea tofauti. Huyu anasema bwana wangu, huyu anasema mwana wa Yese ni nani? Hawafanani, hao ni watu wawili tofauti. Mmemwona Esther? Biblia inasema alivyoenda kwa mume wake, alipofika cha kwanza watu wa Mungu akasema, baba, naomba mimi nipike chakula. Ungekuwa wewe. Nashukuru hata umenipa nafasi ya kuingia. Hata kwenye kiti mimi mume wangu sikai. Nataka unieleze kwa ulikuwa unazingatia kigezo gani mpaka ukamweka Hamani. Naomba nijue Hamani ni nani yako, maana naona simuelewi, nataka tu nijue. Esther anasema, mume wangu, mimi nina chakula, karibu mle. Umewahi kufikiri vizuri? Si unajijua ukiwaga una makasiriko, unaongea chochote popote. Kwa shida ni nini? Hamna kitu. Ongea tukujue. Tunajua kabisa hamna kitu hapa. Yuko peke yake, empty kabisa, boxi wazi hivi. Hamna kitu. Esther anasema hapana mume wangu, mimi nakaribisha, karibu chakula. Biblia inasema siku ya kwanza akapika. Mume wake anasema, mke wangu una shida gani? Takupa hata nusu ya ufalme. Yani mume wangu mimi hata ufalme sina shida nao. Nilitaka mle ili tukae hapa niongee moyoni kwangu. Akasema hapana baba, na kesho karibuni. Mgeukie jirani yako alafu usiongee chochote. So anajijua jirani yako, anajijua, angeweza kuvumilia akae kimya. Ogopa mtu mwenye akili njema. Biblia inasema Esther alikuwa amefunzwa na mjomba wake nani? Mordekai. Na anasema yote aliyomwambia alikuwa ameyazingatia. Alikuwa ni binti ambaye yuko developed, amefunzwa, amefundwa vizuri. Siku hizi hamtaki kufundishwa jamani, hamtaki kuonywa, hamtaki kuelekezwa, mnasema tunawafuatilia. Nasema hata mimi nanena kwa lugha rika takato. Tukiwaambia jamani hiki kitu sio sawa, Roho wa Mungu hajaniambia. Maisha yako hivyo. Develop yourself. Developing yourself ni uwezo hata wa kukaa chini ukajifunza, uwezo wa kukaa chini ukauliza hata maswali. Mimi nahisi Pastor Lilian ana furaha kwa sababu Pastor Lilian ni mchungaji. Una uhakika? Kwani wachungaji wapo wengine ambao hawana furaha? Wewe hujawaona? Sio wapo wengi tu. Una uhakika ni hilo? Mnajifanya kila kitu, mnajibu, mnajaza wenyewe pale. Mtapata tabu hii dunia, mimi naambia nyie hai. Amka, develop yourself.
Kaa chini, kubali mengine hujui mpendwa, jifunze. Kubali, shuka tu, hata kama utaona yani kibinadamu labda saa nyingine ni aibu, hata kama mtu anakuzidi umri lakini kuna unamzidi umri lakini kuna kitu anafanya vizuri, kubali, jifunze jamani. Kubali ujifunze, haikupunguzii chochote wala ugeuki jinsia kwa mwanaume. Kwamba nitakuta sio sijawa mwanamke tena. Hapana, hamna chochote kibaya kitakachokupata. Wala. Esther anasema, mume wangu naomba na kesho mrudi. Kesho yake sasa. Mume wangu, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii. Kuna mtu mmoja hata kwenye kiti asingebaki amekaa. Hata kimya angesema naomba kwanza familia yangu yote ije hapa. Siwezi nikaongea chochote, nataka mjomba wangu awepo, nataka ndugu zangu wote wawepo. Mimi nataka nijue wakati unanioa ulikuwa unanipenda au unipendi? Mbona umesema Wayahudi? Hakusema chochote. Dada watu wanaelezea mambo ya maana. Anatufundisha patience. Anatufundisha akili na utulivu kwa mwanamke. Watu wote ambao akili zao zina changamoto hawezi kutulia. Ni watu wako kama popcorn hivi. Kwenye mahusiano wanaingia wajakaa vizuri. Mimi sijamuelewa, wameshatoka. Kwenye huduma wanaingia wajakaa vizuri, wametoka. Kwenye kila kitu hawana effectiveness, hawana kina, hawana kina. Hata kwenye kuomba maombi yao, yani ni dakika 5 mserereko ashamaliza koroko toko toko takata katika jina la Yesu. Anakuja anabonyeza hapa na simu hapa anajibu na message. Wako hivi, wako hai hai. Nionyeshe binti asiye na utulivu, nikuonyeshe binti mjinga. Mwanamke yeyote, utulivu linapaswa kuwa vazi lako, na uwezi ukaonyesha utulivu zaidi ya uwezo wako wa kiakili ulio nao. People of God, tusome, tujifunze, tusome vitabu, tusome, tukae chini tusikilize, kaa ujifunze, tulia tu jamani, ujifunze, hakupunguzii chochote, ni heshima kwako. So binti, kabla hujakimbilia kwenye ndoa, hakikisha uko contented. Na ninapozungumzia kudevelop yourself, namaanisha kwamba jiendeleze kiroho, jiendeleze kimwili, jiendeleze kihisia. Kuna watu mko hapa hisia zenu ziko hivi. Yaani mimi mtoto wa Kihaya, anijui vizuri. Tena umefufuliwa na Kristo na umerudi wayani. Haya. Yaani mimi sipendi. Yaani siwezi, hapana, nampigia siwezi. Okay. Na huyu binti ana ndoto ya kuwa bonge la mke, ana ndoto ya kuwa mfanya biashara, ana ndoto labda ya kuwa mtumishi. Ah, for sure wewe unadanganya. Hauko serious. Jiweze kabla hujaingia kwenye ndoa. Ndoa sio ya watu ambao wanapapara papara, mtu wa Mungu. Wewe usione watu wametoka, ni mengi yanawatoa. Jambo linalofuata, jenga tabia yako, jenga tabia, jenga tabia. Tabia yako itakupeleka mahali hata kipawa hakiwezi kukupeleka. Binti yeyote ambaye anataka kuwa mtu wa tofauti, kabla hata hujafika kwenye ndoa, cheki tabia yako. Na kitabu kizuri hapa nimeandika kinaitwa Binti Mwenye Mguso. Nimeandika humu baadhi ya tabia za hovyo ambazo binti hatakiwi kufanya nini? Kuziendekeza. Tabia za uvivu. Una mabinti ni wavivu. Unalala, unalala, unageuka kama bawabu, unageukia huko, unageukia huku, unamaliza unalalia mgongo, unamaliza unalalia tumbo, upo tu kitandani. Ah, leo mimi nataka nipumzike tu. Kila siku wewe mwenzetu una mapumziko. Una shingapi kwenye akaunti? Mapumziko, unapumzika nini? Una watoto wadogo kwamba ulikuwa unanyonyesha usiku wewe. Unalala, unalala nini? Yaani uvivu, uvivu. Hadi mtu nguo uko mwenyewe binti, nguo umerundika. Umerundika, yani kuanzia za ndani mpaka za nje, tenga liko hivi. Sasa ninasikia uvivu, ngoja na hii wiki ipite. Ngoja na hii ipite. Kuna mtu anarundika nguo wiki 3, huyu dada yuko single na kanisani anasema baba nitumie mwanaume. Jamani, hivi Mungu ni dhalimu hivyo? Mungu yuko hivyo, lakini naomba mfue katika jina la Yesu. Kuna mtu hata kuosha nywele zako unasema mimi nafuta tu hivyo hivyo, nafuta tu nitaosha. Yaani nitaosha tu. Sio kwamba Unajisemesha, unajua nywele natural hataki kuosha mara kwa mara. Ila ukweli kwamba sio sababu ya natural. Una uvivu wa kuosha mpaka nywele zako. Biblia inasema mtu mvivu hutia mkono sahanini akakosa hata kufanya nini? Kuweka mdomoni, anaona anachoshwa. Mdomo ni wake, tumbo ni lake, lakini anaona uvivu unamwambia dada utachoka. Subiri. Tabia mbaya sana. Kama uko hapa una roho ya uvivu, wewe tukiingia kwenye maombi uombe kwa machozi na kwa namna zote, Bwana akufungua. Hakuna kifungo kibaya kama uvivu. Kuna mabinti hapa eti anaamka asubuhi anafagia. Anamaliza kufagia anasema eti mimi nishachoka, nimefanya kazi kwa asubuhi, nimeamka nilikuwa na kazi. Kazi gani? Kufagia sebleni. Kazi gani? Kuosha vyombo. Hivi nyie mabinti wa siku hizi mna shida gani? Kuosha vyombo kwa mwanamke ni tangazo kwamba umefanya kazi. Kufagia chumba chako na kutandika kitanda na chenyewe unasema umefanya kazi. Kufagia uwanja ndio mnasema umefanya kazi. Mama zetu walikuwa wanafagia, wanaosha vyombo, wanabeba mtoto mgongoni, wanaenda shamba kulima, wanatoka wanachochea maharage, wanapika chakula na jioni wanapeleka mbolea shambani. Sasa mimi siwalazimishi mwende shamba, lakini sasa ndio udeki useme umefanya kazi. Uko kwenye TV unabadili tena chana. Mimi nishafanya kazi. Yaani kuna mabinti akikutembelea nyumbani mwako unasema Jehova fungua mlango mkubwa. Huyu binti apite arudi nyumbani kwao katika jina la Yesu Bwana. Amen. Uvivu, uvivu. Hiyo tabia haimpendezi mwanamke. Hiyo tabia nimeizungumzia kimaalum kwa sababu wadada wengi waliookoka wanasema niko kwenye mfungo. Kwa hiyo niko kwenye mfungo, kwa hiyo anasema niko kwenye mfungo, anajua tutamwambia afagie, atamwambia apike. Mabinti wazuri mnisikilize. Kataa kuwa mzigo. Refuse to be a burden, be a blessing. Ukienda mahali wakuuliza unarudi lini? So unaenda tu umekaa. Dada, hivi maji bado yapo? Dada, dada, na wewe mama mwenye nyumba, dada, na wewe ndugu yetu, dada. Hiyo tabia haimpendezi binti mwenye Mungu ndani yake. Ukienda mahali fanya kazi. Jionyeshe kwamba una Mungu ndani yako, jionyeshe kwamba wewe ni wa tofauti. Nimeongea vizuri mabinti, mmenielewa? Tabia zozote za hovyo tendea kazi. Tabia ya kulala acha. Tabia ya kula kula barabarani, uko na miwa umepita huku uko na muhindi, uko tu kocho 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 kocho, nasubiria bajaji na muhindi wako. Umeshindwa kuvumilia upande basi hata. Na uko baba, mwaka huu baba nitendee Jehova, niletee mwanaume atokaye kwako Bwana, mwanaume wa viwango yupi yupi. Wewe utakuwa unatafuna mahindi, yeye anatafuna miwa na maisha yaendelee. Kwa sababu you attract what you are. Yeah. So jitofautishe, jionyeshe kwamba uko smart kwa kufanyia kazi. Ni hizo hizo tabia ndogo ndogo. Kuna watu mnanuna humu, mnanuna. Kila kitu umekasirika, ukionywa mdomo ule pale. Wengine hadi wanazira, mimi sitaweza kuja praise chair. Sitaweza, mnaita chair, si mnaita nani? Sitaweza kuja praise. Kwa nini? Eti kwa sababu aliambiwa umehama key. Mimi naona kama I don't fit anymore. Ila watu. So if you don't fit, you have to fight to fit, jamani, eh? Sasa kwa nini unakasirika? Kama unajiona una makasiriko kasiriko, kaa mbali na ndoa. Kaa mbali na ndoa. Kuishi na mtu ambaye umemkuta ni mkubwa, ana meno yake 32, ana baba yake, ana mama yake, ana ndugu zake, ana yake, ana miko yake, alafu eti unapenda kununa nuna, utakufa na pressure binti. Mapema sana pressure inakuita ile pale. Ndoa sio kwa ajili ya watu wa hivyo. Ndoa ni watu waliokomaa. Kila kitu unakasirika, hata kitu cha kuuliza uelekezo umekasirika. Kitu cha ambacho hujaelewa vizuri umenuna, umevuta mdomo. Na nikwambie binti akivuta mdomo ni anatisha kama nini. Yaani mgeukie jirani, mwambie jirani ukivuta mdomo na kuogopa sana. Unatisha. Yaani ni unatisha, haupendezi, haupendezi. Mwanamke apendezi mambo ya kujinunisha nunisha, mwanamke apendezi kuzirazira. Hizo sio tabia za mama yetu Sara. Biblia inasema mwangalieni Sara mama yenu. Tujifunze kwa Sara. Sara hakuwa ananuna nuna kwa Ibrahimu. Vile hivyo angekaa mpaka uzeeni, wanaitana maidia, wamezaa mpaka mtoto uzeeni. Mchezo. Yule mama alikuwa a woman of character. Tukatae tukubali ndio ukweli. Sara alikuwa anajiweza. So tengeneza tabia zako. Nimeongea watu wa Mungu, mmenielewa. Tabia za maneno maneno, yani wewe friji lako haligandishi.
Chochote unachosikia umeshakipeleka kwa Janeti, nasikia tu amesema hivi. Ila usimwambie. Na ukimwambia wewe mwenyewe kama kimekushinda kukaa nacho, huyu ataweza kukaa nacho. Una shida gani wewe? Wewe huwezi kukaa nacho, afu unamwambia mwenzako usiseme. Naye mwache aseme. Wewe mwenyewe hujaweza kunyamaza, sasa nani anyamaze? Maneno maneno. Hapo kwenye maneno maneno semeni ehe. Shinda kamdomo kama unataka kuwa mwanamke ambaye utaishi kwa furaha kwenye haya maisha. Mambo ni mengi utasikia, mambo ni mengi utayaona. Jifunze kuwa na kifua. Ukiwa mchungaji wewe, mtu anakuja anakuambia mimi nimejichua sana, nimetoa mimba 5, utakaa nayo? So utatangaza kila mahali wewe. Hebu acha Mungu akuamini, onesha kwamba umekomaa. Kuna mambo mengine tunayasikia tunayaacha tu. Kuna mengine unasikia kabisa fulani amekusema na unaambiwa, alafu unaamua unasema nikajinga akasikaulizi chochote, unakaacha. Sio kila kitu fulani ulisema hivi, uliniona na kuuliza uliniona, mimi sipendi. Na Mungu amesema tu wa kweli, Mungu anapendezwa na kweli. Nimeona nisikae kimya, niwe na kweli nikwambie. Kuna mengine ni kweli na hatukuulizi. Kwa hiyo unabaki unajiuliza, Pastor Lilian alisikia kusikia? Alijua kuja kwake nitazama na nionaje? Sikuoni chochote tu, nakuona tu ujinga wako basi, na ninakuchukulia, Bwana atakusaidia basi. Nataka unichoshe kwenye haya maisha. Utachoka mapema, utachoshwa na mengi. So tabia za watu zibadilike. Tabia za mabinti humu ndani zifanye nini? Mambo ya midomo midomo marufuku. Mambo ya kununa nuna na kuzira hapa. Uchoyo na urafi umo kwenye mkoba, unawekea kitu umo umo mkobani, unatolea umo, unarusha hivi. Kuna watu unaishi hadi na watoto. Watoto wadogo, unanunua biskuti, unaenda chumbani ili mradi uifiche biskuti yako, uipige yote. Kuja umekunja. Umekunja karatasi kwa siri. Unapeleka kwenye dustbin. Ila uchoyo ni utumwa sana. Bwana wape mioyo ya ukarimu katika jina la Yesu. Ukarimu unalipa sana. Haujui unaye mkirimu leo atakuwa nani kesho. Na mimi natamani Mungu awape akili mjue watu tunaoishi nao wanabadilika. Mtu anaweza kuwa leo si chochote kwa macho yako ya nyama, lakini haujui kesho ina hold nini kwa ajili yake. Ogopa mtu mwenye Mungu. Chochote kinaweza kutokea kwake wakati wowote. Mungu akikupa nafasi kuishi na watu, ishi nao vizuri. Mungu akikupa nafasi ya kumtendea mtu, mtendee. Hata kama hana vigezo vya kibinadamu, hata kama hajashukuru kama unavyotaka ashukuru hadi abinuke. Maana wengine mnataka watu washukuru mpaka wazimie. Sio lazima. Tenda tu, tenda, fanya kama kwa Bwana. Fanya kama kwa Bwana. Unaweza kumpa mtu gauni, mpe, na sio lazima umtangaze. Semeni amen. Sema hili gauni limempendeza, eti Loveness simama. Ili hapo Pastor Love amesimama. Jamani, niko na Pastor Love. Yeah. Nimesahau kumtambulisha. Niwe radhi ndugu yangu, mambo ni mengi. Haya. Sasa Pastor Love, hili gauni limempendeza. Hapo unaongea na Irene. Eti kwani mnunulie na mengine eti? Was it necessary? Ilikuwa ni lazima ujionyeshe kwamba wewe ndio ume eti hivi nani ile scarf za praise zimekaa vizuri. Asante Pastor Love. Hizi scarf za praise zimekaa vizuri. Kwa hiyo tuwatafutie na rangi nyingine kama red, maroon, seti. Lazima uhusishe kwamba ulinunua wewe. Lazima. Bwana atupe vifua katika jina la Yesu. Bwana atupe vifua, tuwe tunaweza mambo mengine tunanyamaza tu na maisha yaendelee, si ndio watu wa Mungu? Hakuna necessity. Of course hili ni tatizo kubwa kwa wanawake kwenye character. Pia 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 hiki kile hiki kile, hata ulioulizwa hujaulizwa wewe details zote ndugu yetu, wewe mtangazaji wa siku hapana. Sema nakataa kujiajiri ajira ambazo sio zangu. Tangazaji habari za leo zilizotufikia. Hivi fulani umemwona Pastor Irene? Umemwona? Wengine mwe mnaacha wapite bana, mtachoka. Hivi nyinyi mnajua muda hautoshi. Mimi zamani jamani nilikuwa naona muda upo, siku hizi haupo. Hata hapa sasa hivi muda wangu wote ushaishi. Sijui kwa nini muda hautoshi. Siku hizi muda ufanye nini? Hautoshi. Mnatoa wapi muda wa kujichosha? Jenga tabia yako. Acha watu wakitaka kusema isiwe ni wewe tatizo. Tatizo liwe ni wao. You know, uwezo ukawaamlia watu wasikuseme, sawa? Kila mtu anasemwa kwenye haya maisha.
Unasemwa kwa ya kweli na ambayo sio ya kweli, kwa ya maana na yasiyo na maana. Mtu anaongea chochote anachotaka. But please, wewe usiwe sababu ya watu kukusema. Jitahidi, jilinde intentionally. Yani ishi maisha kwa kudhamiria ambayo wewe hauwi kwazo na hauwi sababu ya watu kusema chochote kibaya kuhusu wewe. Acha waseme kwa sababu ni tabia yao na uwezo ukawabadilisha. You know, some people are that way. Hauwezi ukawabadilisha. Lakini basi usiwape nafasi. Biblia inasema msimpe ibilisi nini? Usiwape nafasi watu kukusema. Jitahidi, jilinde kwa namna yote unayoweza. Yaani shughulikia tabia zako zote ndogo ndogo, kubwa kubwa. Ishi maisha ya nidhamu, jilinde. Yaani ukiwa binti, sijui niwaambieje, ishi maisha ambayo hata siku moja ukiwa umeingia kwenye ndoa hauna regrets kwamba natamani ningekuwa nimekuwa binti sasa hivi. Ishi to the fullest. Kiasi ambacho ukiangalia nyuma unasema okay, it's okay mimi kuwa mke. Ni sawa. Sina chochote ambacho nimemiss kwenye ubinti. And for sure mimi sijamiss chochote kwenye ubinti. Ni sawa, yani hamna kitu utanishawishi hapa Pastor Lilian, sasa hivi unatamani kuwa binti? Hapana. Najisikia vizuri kuwa mke wa mtu. That is enough. Sina nilicho miss. Labda kitu ambacho ningeongeza, ningeomba zaidi ya nilivyofanya. Ningependa nimjue Mungu zaidi, labda hicho. Lakini kwamba niliishi maisha ambayo niko hivi, nisingekuwa mbea, hapana, hilo lilikuwa fungu langu. Mambo. Mimi nimewahi kukuta watu wamekaa wananiongelea, Pastor Lilian anajifanyaga retreat. Ndio yani eti anajifanya anaandaa, hata kushirikisha. Na washirikisha, lakini sasa walikuwa wanataka niwashirikishe nije nipandie kwenye mabega yao, sijajua walikuwa wanatakaje pale. Yaani sijui upoje. Hata pesa yani hasemi kama zipo au hazipo, hasemi chochote. Nimewakuta, sijaambiwa. Yaani nile naingia na wakuta. Nikasema Mungu awabariki, mnafanya kazi njema. Nikapita nikaendelea na maisha yangu. Mpaka hivi ninavyoongea labda leo wanisikie. Sijawahi kuwauliza, niwaulize nini sasa? Mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa sijifanyi. Nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa naipenda. Mimi ni mtu wa kazi. Sasa nianze kubishana na wazembe? Wavivu ndo hawana kazi, mimi nawapa kazi ya kufanya. Kwa kuwa hawana kazi ya kufanya, acha nifanye kazi niwape cha kuongea. Sasa wakae hawana kazi. Kazini kwao lazima kuwe na kazi. Kuna watu kazi yao ni umbea, tuwape kazi. Kazini kwao kuwepo na nini? Na kazi. Sasa you can do nothing about them. Hamna unachoweza kufanya. Wameamua, wamechagua maisha ya hivyo. Sasa na wewe usiungane nao basi. Wasikupangie kazi. Si ndivyo watu wa Mungu? Kwenye ubinti wako jilinde sana tabia, kwa sababu zitakuja kukurudia ukiwa mkubwa. Kuna sehemu utaenda utasema ulishaacha tabia yako ya uvivu. Unaanza kusema hapana, Bwana Yesu alishanibadilisha, najifanya fanya, lakini huku moyoni hapo huko na mtoto wako ana miaka 6 anasikia mama alikuwa mvivu. Haipendezi. Sio, msiishi maisha ya ubinafsi, mwaze kesho. Nimeongea vizuri. Naomba nimalize pointi ya mwisho kwa leo, alafu kesho tutaendelea, si ndio? Mako shakata kapaya. Hallelujah. Aya, jambo lingine ambalo nataka tuliangalia hapa. Chagua vizuri mahusiano yako. Tunaishia hili jambo, alafu kesho nikija hapa tunaendelea hili jambo. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Chagua vizuri nini? Mahusiano yako. Yes. Chagua vizuri mahusiano. Ninapozungumzia mahusiano, sizungumzie mahusiano tu ya mapenzi. Watu unaohusiana nao kwa maana ya urafiki. Haleluya. Mahusiano ya urafiki, mahusiano namna unaishi na watu wengine, urafiki wa watu wa jinsia yako, namna unahusiana na watu wakubwa zako, unahusiana na wachungaji wako, namna unahusiana na watu wa chini yako. Jali sana kuhusu mahusiano. Tumezoea kusema kwamba chagua vizuri marafiki, uwe na marafiki wazuri, and of course we always pray, Mungu niletee watu wazuri. Wewe ni mtu mzuri? Hilo ndio swali langu la leo. Hilo ndio swali langu la leo. Bwana nipe watu wazuri. Are you good enough to deserve those people you are praying about? Tumezungumzia tabia, mnakumbuka? Kama wewe una chokochoko, Bwana akupe watu wazuri wasio na mdomo ili waharibu, uwaumize mioyo, wajeruhi. Hapana, Mungu akupe. So kuna wakati tunajicheleweshea mahusiano mazuri ya watu, mahusiano mazuri ya ndoa, mahusiano mazuri ya urafiki na watu sahihi kwa sababu ya tabia zetu. Tunapozungumzia kuhusiana, ninazungumzia moja kwa moja ile point tuliyomaliza ya tabia. Tabia zako zinakuchagulia hata aina ya watu wa kuhusiana nao. Imagine marafiki ulionao ni marafiki wa kupiga nao umbea. Imagine marafiki ulionao ni marafiki wa kusengenya.
Marafiki ulionao ni wa kukopa, ambao wanakuambia sasa hivi tukakope huko. Kwa sababu tabia yako ya kukopa, nimesahauje tabia ya kukopa halafu? Mabinti mwache kukopa. Nimeongea vizuri, mmenielewa? Acha nini? Acha kuendekeza mikopo, mwache tamaa. Mikopo ni matokeo ya asilimia kubwa. Ni wachache ambao wanasema eti naenda kwenye biashara. Asilimia kubwa ni ile kofia Pastor Lili shilingi ngapi, itakuwa shilingi ngapi, itakuwa shilingi ngapi. Naomba uniache nivae, nikiwa binti kama wewe sikuwa navaa kofia popote. Life is in phases. Kila mtu afurahie phase ya maisha yake alionayo. Achana na mimi kabisa, vile viatu naenda kuvitafuta. Kuna wakati nilikuwa na high heels pair hii nyeusi. Ninavalia nguo ya njano, navalia ya kijani, navalia ya blue, nyeusi haikatai, mnajua nyie wenyewe. And I was very happy na kiatu changu cheusi. Pea hiyo. I was happy. Sikuwahi kwenda kukopa ili ninunue cha pili, sikwenda kuazima kwa mtu ninunue cha pili. Nilikuwa nafurahia pea yangu moja, kila ibada ninatinga pea yangu. Pastor Upendo atakuwa anakumbuka nilikuwa na visketi vyangu kama vitatu vya penseli na vikoti vyangu kama vinne hivi, nabadilisha. Leo nikivaa sketi cheusi naweka koti ya kijivu. Utanijulia wapi? Jumapili ijayo narudia sketi ile ile nyeusi, sasa hivi koti la maruni. Utanijulia wapi? And I was happy. Sikuwahi kubeg kwa mtu, kupiga simu, dada, mimi sina gauni kama wenzangu, dada, mimi mambo ya kuombaomba dada zangu, na nahisi hapa dada zangu wapo hivi wapo. Mambo ya kuombaomba nguo hapana. Ukitaka kunipa nipe, ni sawa, mimi si mdogo wake, ni sawa. Lakini sio eti kila saa naomba ninunulie, naomba ninunulie. Hizo tabia hazipendezi. Kuna watu hata kanisani humu unakuta mama wa watu kwa sababu amepaki gari pale, Kila mtu anajifanya rafiki yake ili mradi tu anasubiri labda atanunuliwa hapo kakiatu, labda atapewa hapo hela ya kusuka. Hayo maisha hayapendezi, semeni amen. Muwe radhi na mlivyo navyo, furahia kila hatua Mungu anayokupeleka ukitarajia makubwa mbele. Itakupa mahusiano mazuri ukiwa unajua kujiweza. Yaani kwa maneno mepesi nasema mabinti mjue kujiweza. Kujiweza. Be composed. Jiweze, jiweze, jiweze binti. Yaani kuna saa unasikia kimuhemue cha kitu fulani lakini unajua kabisa kisiwezi. Unajiambia isiye tulia kwa Bwana Lilian. Hili jambo tutalifanya si sasa. And it's okay. Be comfortable. Hizo nguo ulizonazo Maria, nyosha, vaa kwa furaha. Ana, hizo nguo ulizonazo wenye majina yao wanajijua. Naomba unyooshe Ana, uvae gauni lako kwa furaha. Achana na magauni ya Pastor Lilian, utachoka. Yatakuchosha sana. Furahia kila hatua Mungu anayokupeleka, ukiamini mambo mazuri yaliyo mbele. Nimeongea vizuri, mmenielewa? Tamaa za nataka nywele si za aje. Nataka sio kuna fashion mpya. Nataka nikapake makeup. Naomba upake Vaseline uje ibadani. Nimeongea vizuri lakini sitaki kuwadanganya danganya. Najua maisha ya mabinti nayajua. Mpaka mnaingia kwenye mahusiano nini bando. Naomba utumie mbiza 1000, Bwana akikubariki utaongeza za 2000. Unatafuta nini Insta kwanza? Tafuta Instagram nini? Una hela? Umeingiza shilingi ngapi? Saa 8 usiku Insta. Unatolea meno kama mjinga. Naomba urudishe meno ndani ulale. Wahi kuamka maombi asubuhi. Nimeongea lakini mnanielewa vizuri. Mnachelewa kulala ndio maana mnalala sana hadi mnaota mnakimbizwa. Tena zinahisi itakuwa mizimu ya nyumbani kwetu, hata hamna, tulishaikemea. Naomba uzime data ulale. Bando lako limeisha. Sasa unaweza kusongesha, bonyeza 1 kukubali, 2 kukataa. Papu 1. Nikipata kuna hela yangu nasikilizia, nitalipia. Toka kwa jina la Yesu, roho za kusikilizia. Naomba mlale. Mambo ya kushinda Instagram mnaangalia umbea. Fulani amemuengage jamani. Ngoja na mimi niangalie hata mimi nitavaa kama hii ya hivi hivi. Mmejaza screenshot, unrealistic. Mtakuja mchoke sana jamani. Yaani niwaambie ni njia nyepesi ya maisha bwana. Fika mahali unajifanyia counseling mwenyewe. Yaani kitu ambacho mnakimisi tukizungumzia tuko kwenye mahusiano, mnakumbuka? Hamna mahusiano na ninyi wenyewe. Yaani hauna mahusiano na wewe. Kwa hiyo kuna wewe ambaye unamlazimisha ambaye sio wewe. Yaani kuna ile hali you are like Pastor Lily, ili gari ni zuri lakini furahia sasa hivi ile unaloliendesha. Mbele kuna lingine. Bwana aliyekupa hili, kuna wakati ukuwa hata na baiskeli, sawa?
Furahia hili. Hakuna haja ya kwenda kuchukua gari la mshirika V8 ili uonekane. Sio lako. Yaani mwisho wa siku jioni atakuja kulichukua. Ni embarrassment. Kwa hiyo achana nalo. Furahia kivix chako, furahia kiwishi chako kwa furaha. Endesha. Mungu aliyekupa wish, kesho ana V8 inakusubiri pale mbele. Mwamini huyu huyu Mungu aliyekufikisha hapa. Kuna mahali pazuri anakupeleka. So I communicate with Lilian. Naongea from me to myself. Najikumbusha. Biblia inasema moyo wangu msifu Bwana wala usisahau fadhili. Usisahau. Najikumbusha Lilian, usisahau. This is from me to myself. Usisahau. Kuna wakati ulikuwa na nguo tatu, sketi tatu na makoti yako yale unarudia. Usisahau. Leo kuna kabati hadi hazitoshi. Usisahau. Mungu aliyekutoa tatu akakufikisha hapa, mbona ana vitu vingi. Kuna wakati ulikuwa single Lilian, usisahau. Na ukuwa hata na mchumba wa kusingizia. Unakumbuka? Sasa hivi una hadi mme, Mungu atakunyima nini? Relax. Kuna wakati ulikuwa uonekani wa maana, Sasa hivi unaitwa hata mama, Bwana usisahau. Calm down, moyo wangu tulia. Moyo wangu tulia. Kile kiatu ni kizuri ila si sasa, tutakinunua. Ile saa ni nzuri ila leo vae 20,000. Kuna siku tutanunua, kuna saa mpaka za milioni, watu wa Mungu. Kuna siku utanunua ya milioni. Leo furahia ya 20,000. Vaa kwa furaha. Hauhitaji kujilinganisha na saa ya upendo. Haujui ameitoa wapi. Saa nyingine ameazima. Sasa unashindana na mtu wakati kitu alichonacho ameazima. Are you fine? Si bora wewe hii ni ya kwako. Hakuna marejesho jioni. Kuna wakati watu mnaojilinganisha nao wanatakiwa nyie ndio muwasaidie. Sasa nyie mnahisi wao ndio wanatakiwa wasaidie. Watu wana mengi, watu wa Mungu. Maisha ya mitandao ya kijamii haya. Mtu anachukua vigauni vya mdogo wake anavaa, vya jirani anavaa ili ajioneshe huku kwamba yuko fine. Lakini kwa ukweli hamna lolote. Sasa wewe ndio huyo unashindana naye. Please be real people of God. Anza cha kwanza kuhusiana na wewe. Kuwa mkweli kwako mwenyewe kabla ya kuwa kwa watu. Ni kweli kanisani wataniona niko vizuri, nina cheni nzuri na hereni nzuri. Najua mambo ya wadada hayo na pochi nzuri and all that. But the truth of the matter, hii pochi ni ya dada yangu. Nimeenda Mbagala kumtembelea nikaichukua. Na natakiwa Jumatano nirudi niirudishe. Why all that? Why? Beba kipochi chako hicho hicho cheusi katika jina la Yesu. Jumatatu mpaka Jumapili Bwana atakupatia kingine huko njiani. Kama mmenielewa mbona muitikie amen. Mahusiano yako na wewe mazuri ndio yataamua hata mahusiano na watu. Kuna watu mnahusiana watu hamkai kwa sababu mna demand nyingi. Naomba basi, mbona mimi hujaninunulia saa? Mbona na mimi hujaninunulia gauni? Umejinunulia mwenyewe. Is it necessary ya kununulia? Huyo ni babako mzazi nini? Na hata babako mwenyewe hajakununulia mwaka wangapi huu? Naomba waache watu waishi wavae wanavyotaka. Mbona umenunua? Ni jamani, ndio kajinunulia pochi yako tu. Sio lazima kununulie. Mtu acha anunue kwa kupenda, sio kwa sababu wewe umemharakisha harakisha kununulia. Biblia inasema muwe radhi na vitu mlivyo navyo, msiwe na tamaa, muwe radhi. Mungu amesema sitawaacha kabisa wala sitawapungukia. Furahia kila hatua. Yaani mahusiano ya kwanza kabla hatujasema ya mtu mwingine ni ya wewe mwenyewe. Wewe, from you to yourself. Wewe kila wakati jikumbushe, usisahau. Nimeongea mmenielewa watu wa Mungu? Msijisahaulishe. Yaani mimi sio jamani, yani napenda sana ona zile nanili sijui alizinunua wapi. Yaani unakuta mpaka mtu anakutumia message inbox, samani pastor, nilikuwa nauliza eti hivyo viatu ulivyokuwa umevaa ulikuwa umevinunua wapi? Dukani. Kwani vinauzwa wapi? Ya nini yote hayo? Pastor, samani nilikuwa naulizia eti gauni kama hilo lako ni shilingi ngapi? Ni bure. Liuzwa. Yaani kuna mambo mnajichosha. Naonea huruma, nashindwa si niwaambie neno gani mnielewe. You better understand. Maisha ya watu wa Mungu hatubaki pale pale. Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu muda wowote. Hata wewe Mungu maisha yako anaweza kuyabadilisha muda wowote. Furahia hiyo hatua ulionayo sasa. Vaa hicho kiatu ulichonacho. Husiana vizuri na wewe. Tatizo mnashindwa kuhusiana na nyie, mnalijua ni nini sasa nikiwa namaliza. Tatizo mnaparamia mahusiano mengine mkiwa. Yaani kuna mtu hapa toka anapata akili timamu hajawahi kuwa single. Mpaka hivi tunavyoongea hapa hajawahi. Yaani yeye alipopata tu akili akawa na boyfriend. Yule darasa la 5. La 7 kila mtu akaenda shuleni. Form 1 alipofika mwezi wa 6 akapata boyfriend mwingine.
Wamegombana, akakaa miezi miwili akapata mwingine, ndo akawa anaenda anamaliza form 4, akaenda form 5 6, yule boyfriend akabadilika. Akaenda huku akakutana tena na mwingine. Amekuja chuo mwingine. Sasa hivi yuko kanisani humu, yuko na mwingine. Pastor ameshatangaza, jamani, mahusiano humu kanisani. Mnatakiwa mtoe taarifa kwa mzee wa kanisa. Anasema kwanza tufahamiane. Alisema tufahamiane, tuweke msingi mzuri. Ndio maana wanawaacha na wanawaumiza. Sasa kwa sababu hamjawahi kuhusiana na wewe mwenyewe, kwa hiyo kimsingi hata wewe mwenyewe unachokitaka ukijui. Na ukitaka kujua mahusiano yako na wewe ni mabaya, unapenda soda gani hapo ulipo kama unakunywaga soda? Yoyote. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba hata wewe kwenye maisha unachotaka ujui. Alafu msimame sasa. Unapendelea kwenda wapi? Popote. Mwanaume wa namna gani? Yeyote. Mkaishi wapi? Very sad. Unagundua kwamba mahusiano yako na wewe mwenyewe ni mabaya. Hapo sijaongelea ya Mungu, naongelea ya kwako kwanza. Kwa Mungu ni mbele ujue. Sasa unaweza kuja hapo ukaigiza, Baba tuko mbele zako, Yesu tu. Hapana, mna. Husiana vizuri kwanza na wewe ili ukahusiane na Mungu vizuri. Kwa sababu hata mambo unayoomba kwa Mungu ukweli ni kwamba ni ya uongo. Sasa hata mwenyewe unayotaka uyajui. Ndio maana unaomba ndoa, lakini ukija kwa watu unasema, mimi I don't worry about it. Wakati siku 7 zilizopita ulikuwa umefunga zote. Imeandikwa msijisumbue. Wakati ulikuwa umejisumbua kabisa. Unaingia unaangalia, jamani, fulani naye tulisoma naye ameolewa. Watu wana bahati. Ukija hapo unadanganya. Tukisema omba kwa ajili ya tabia zako. Baba, naomba tabia nzuri ili nipate mume mzuri. Yaani lazima usishe na mume. Ila ulikataa kabisa wewe ukiwa unaongea na sisi unasema mambo ya mwanaume sio mambo yako. Si unaona hata kwa Mungu mahusiano yako na Mungu ni ya kuunga. Kwa sababu mahusiano yako kwanza na wewe ni ya nini? Ya uongo. Husiana na wewe vizuri ili uwe mkweli kwa Mungu. Mtu anayehusiana na yeye anasema ukweli, Mungu mimi nilivyo nina hasira na sipendi kuwa na hasira. Mimi nilishafunguliwa. Mimi sema kabisa hiyo sio roho yangu, shindwe kwa jina la Yesu. Lakini hivi tu hapa akitoka akifika hapo mlangoni mtu akamgonga. Hivi kuna watu wengine hamuoni au hata aongee, lakini huko moyoni anasikia panafanya hivi. Hivi limenigonga, lina akili lione na maviatu yamepinda kabisa. Yaani huko nje anaonekana kwamba I'm fine kwa sababu yeye mwenyewe sio realistic. Kwa hiyo hata kwa watu wanajitahidi kupretend. Watu wa Mungu, maisha ya kupretend yanachosha. Maisha ya kupretend sio maisha ya mwana wa Mungu. Namna ya kushinda roho za kupretend, namna ya kushinda maisha fake, kuwa mkweli kwako mwenyewe, husiana na wewe vizuri. Cha kwanza hicho ndo tunaishia hapo leo. Kesho tukija tunatokea hapa, mmesikia watu wa Mungu. Husiana vizuri na nani? Lilian ahusiane vizuri na Lilian. Uwe mkweli. Daudi alikuwa mkweli mbele za Bwana. Alikuwa anasema, Bwana niumbie moyo safi, fanya roho iliyotulia. Aliona mimi situlii. Bwana fanya roho iliyotulia. Kusema ukweli sio, lakini mtu mwenye anasema Mungu wewe mwenyewe unajua mambo ambayo ninayajua na nisiyoyajua. Usiyoyajua yapi? Maombi gani huwa mnaomba? Mnadanganya kwa Mungu. Baba, na dhambi nazojua nisizojua zipi? Wewe hujui kabisa kama unapenda kuangalia pornography, hujui. Hujui kabisa kwamba una tamaa, hujui. Hujui kama una wivu, kisirani kile, ukikwazwa unapokasirika haraka, kutokusamehe. You know, but you are like, Mungu, kama kuna chochote hakikupendezi, chochote ndo kinini pale. Chochote ni kinini hicho. Be sincere. Uwe mkweli. Mimi niwaambieni, nikiwa namaliza hapa kwenye mahusiano na wewe, mimi kuaga na hasira sana. Nilikuwa na hasira, yani naweza ku withdraw kitu. Nakumbuka siku moja nilikuwa nafundisha praise. Nikawafundisha wimbo hawashiki. Nikawafundisha tena hawashiki. Nikamwambia mtaenda kujifunzia huko kisha kuwa wazee. Simama tufunge ibada tuondoke. Level ya hasira. Nikashindwa kujicontrol kabisa, nikamwambia mkishazeekaga mtajifunza. Sasa nawafundisha washiki. Kitu kimeinuka ndani huko, tokeni hapa. Mtajua wenyewe. Lakini mimi mke wa Pastor Ibra, Pastor Neema alikuwa rafiki yangu sana. Mtu aliyefanikiwa kutuona mimi na Pastor Neema akiwa hajaolewa atakuwa anajua.
Tulikuwa tunavaa sare kuanzia ndani hadi nje. Na tulikuwa tunapendana kiasi hicho. In fact mimi ndo nilienda na Pastor Neema Kahama, Pastor Ibra akamuona akampenda. Kwa Pastor Neema was my very best friend. Sasa siku moja nikakuta Pastor Neema ananiombea. Baba, ninamwombea rafiki yangu. Tuko first year hapo. Aache hasira. Mponye na hasira. And I was like, Mungu, nimegeuka prayer point. Mimi ndio ninakuwa prayer point za watu. Kwa nimemremea huyu dada mpaka ameamua niombee. Nililia sana. Niliumia. Nikasema Mungu, nafunga siku 40 hizi. Ama mimi ama wewe. Chochote kitakachotokea ni sawa, ila sitaki kuvuka hizi siku na hasira. Yaani Mungu, wewe fanya unachofanya, nisaidie. Kumbe mimi zile hasira ni bitterness, uchungu. Kuna maisha ambayo nilipita ya uchungu yakanifanyaga kuwa mtu wa hasira haraka. Kwa tatizo langu kubwa halikuwa tu hasira. Cha kwanza kilikuwa nini? Uchungu. Maana kama nikishinda uchungu, mlango uliopitisha hasira umefungwa. Kwa Yesu akanifungua kwenye kifungo cha nini? Uchungu. Nakumbuka nililia miguuni kwa baba, baba Bishop, baba wa nyumba hii. Nililia masaa, machozi yalikuwa yanabubujika hivi miguuni kwake hivi. Akasema muacheni. Nililia hivi nikasikia kama vile siku hiyo nimetua mzigo hivi. Yaani nikajisikia hata wepesi wa kusamehe kila mtu ambaye anajua kwamba alinikwaza. Kuna watu wao wanajua wamekukwaza na kuna watu kimsingi kweli hawajui. Kwa mimi unajua hujui niko hapa. Na nilikuwa na viapo vyangu, huyu nitakuja nimlipizie, huyu nitamfanya hivi, huyu hivi. Ile siku Yesu akanifungua, nikafanya nini? Nikapona uchungu. So it was easy for me kupona hasira. Kutokea pale nikaanza kushangaa yale yale matukio yaliyokuwa yananikasirisha. Sasa hivi akitokea mbona na sikasiriki, nikitafuta makasiriko huku ndani sipati. Ndio maana nimeweza hata kuishi na watu, naishi na watu sampuli zote. Kuna mtu unamwambia jamani, ukiamka asubuhi fagia, na anaamka asubuhi afagi. Nikimkumbuka yule Lilian yule, ningemwambia tunaomba ubebe begi, nikifunga macho nikifungua nisikukute nyumbani kwangu, potea. Huna adabu, potea haraka sana. Lakini najikuta eti ninamuita namuonya, tabia hii haipendezi, wewe ni mtumishi wa Mungu, si sawa. Kweli, afu yameisha. Na siyaongelei tena. Really? God changed me. But nilikaa chini nikajiambia mimi nina shida. I have a problem. God, I'm not okay. Nisaidie Mungu. Nilikaa nikaandika, Mungu mimi nina hasira. Mungu mimi nina uchungu. Mungu mimi sisamei. Nimechoka hii mizigo. Nimeanza kuwa prayer point kwa watu mimi. Nisaidie Mungu niondolee. Mimi hata unitendee kitu gani eti nisikusamee. Yaani wewe ndio ufanye kosa, mimi ndio niteseke. Matatizo ni yako, kaa nayo mwenyewe. Sihitaji uniambie samani sana. Nilipita. Sihitaji samani zako, kaa nazo. I forgive you freely. Freely I forgive you. Na kwa nimesema hivi hata nikukute unanisema hapa hivi. Hata unipige tukio nene kiasi gani, nitakusamehe. God changed me. But I was sincere. Nilikuwa mkweli, nililia mbele za Mungu akasema Mungu nimechoka. Hasira hizi hapana. Nakumbuka kaka mmoja aliwahi kuniambia lakini nilimpuuza, akaniambia, "Yaani Lilian wewe ni mtu mzuri ila shida yako hasira, ukishakasirika." Nikamwambia kama umeanza mambo ya hivyo, sasa hivi kila mtu apite njia yake. Tulikuwa tunatoka madarasani tunarudi mabwenini hivi, ananiongelesha. Tunasali naye kwenye fellowship hapa, tumekuja mwaka wa kwanza. Nikakasirika nikahama njia. Akinifuata nabadilisha hivi. Akiniongelesha siongeleshi, niko kama mweu. Unajua hasira zinabadilisha mpaka motion. Ukiwa una hasira unatembea kama nyumbu. Hata mwenyewe unakoenda hujui. Hata sura yako inakuwa inatisha. Sasa ndo niwaambie kama uko hapa una hasira nikufunue, nikusanue. I was sincere. God help me. Siko sawa. No. Sikutaka kupretend kwa sababu nilikuwa nahubiri, nilikuwa nafundisha.
Nilikuwa naimba, nilikuwa natoa, si nyumbani kwetu kutoa ni kitu tu nasema sure. Yaani tunaweza kutoa hata hapa, nikimaliza nikishuka hapa nikamwambia beba hii cheni wewe, wewe beba hii bracelet, wewe beba pete ya ndoa tu ndo siwezi kuwapa. Yaani yoyote akija akasema mama mimi napenda cheni, chukua, nenda. Sina shida nakupa. Kutoa sio kitu kigumu, lakini nilikuwa na shida nyingine ndani. Maana yake kama ningeenda kuingia kwenye ndoa kwa hali ile niliyokuwa nayo, sijui ningekuwa namfanyaje yule baba wa watu. Mungu ni mtu mstaarabu sana. Nadhani ningemchosha. Angekuwa analala kanisani sana ila aniepuke kabisa. Angekuwa analala analia. Machozi yake yako hapa, mume wangu hapa. Mbele za Mungu analiaga sana. Sasa ningeongezea na matatizo yale, angekuwa analia sana mwe jamani. Lakini Yesu alinibadilisha. Nikiwa bado binti aliniwahi. Ikija swala la tabia, ikija swala la mahusiano, kabla yaani mtu yote ambaye hahusiani na yeye vizuri hawezi kuhusiana na Mungu. Niamini ninachowaambia. Sasa hata kwa Mungu atamdanganya. Utamdanganya Mungu, baba umesema nitakuwa kichwa sio mkia. Ila unajua kabisa wewe unapiga vibomu pesa za wanaume, lakini umekazania Mungu, najua utaniinua. Badala uwe mkweli, Mungu mimi sio mkweli, nina tamaa na kula hela za wanaume. Uwezi. Yaani kuna kitu ndani yako, kuna kiburi tu kimo kinakwambia no no no, it's okay, kula tu, swaleta wenyewe kula, hamna shida. We muombe Mungu akupandishe hata maadui zako na watesi wakuone. Unaacha mambo ya maana ya kuombea. Yaani kiburi kina diverge, kinakwambia hili sio la muhimu kuombea. So hauwi mkweli hata kwa Mungu until you have good relationship with yourself. Yaani hata ukiingia kwenye ndoa unasema mume wangu atanifanyia hiki. Nikwambie kuna ombwe sio la mume wako, ni kati yako wewe mwenyewe. So mimi nataka tuombe kwa dakika chache tu. Kesho nimesema tutaanzia hapa tulikoishia. Mmesikia pointi zangu, mmesahau kama mmesahau yote yale ya mwanzo yaache. Pointi yetu ya tabia na pointi yetu ya mahusiano. Mahusiano tumeanza kipengele kimoja cha mahusiano na wewe. Yaani ile hali yako ya kuwa na papara, wewe hujai kuhusiana na wewe vizuri. Hata unachotaka hujui, unapenda nguo gani sijui, unapenda kula nini sijui, ni chochote, kila kitu chochote. Hiyo nimekwambia ni dalili ya kwanza kwamba mahusiano na wewe huna. Ile ambayo umechoka lakini unasema twende sokoni, haya twende. Lakini kiukweli unajua niko hoi. Manake yaani haujali kuhusu wewe, yaani yule wewe sio wa muhimu, mradi tu watu huko nje wakuone wewe ni mwema. Ndio ukiingia hata kwenye ndoa utakuwa unatafuta sana kuwa mke mwema. Ila kiukweli unajua una hasira. Umeona watu kwenye ndoa wanajinyonga. Umeona watu wanaomba talaka. Mwanaume anasema mimi sijagombana na mke wangu, sijui amekuwaje. Ni mtu asiyehusiana na yeye vizuri. Sasa anafika mahali anachoka. Anaamua mimi naondoka. Nataka tuombee hayo tu. Mtaomba vizuri kwa hizi dakika chache. Utakuwa mkweli mbele za Mungu. Tabia ambayo unajua sio, acha kujifariji cha uongo, uwe mkweli. Mungu, mimi kwa kweli natumia simu vibaya. Tu mnatumia simu, unaishiwa chaji, unachaji tena. Na hakuna cha maana ulichoposti, hakuna cha maana ulichosoma. Upo tu unatoka huku Insta, unahamia Facebook, unahamia TikTok, unajichekesha chekesha usiku bila sababu. Umemaliza, ni ujinga. Unaangalia picha za wengine, wewe utaangalia za kwako lini? Inua mikono yako juu. Shukuru Bwana kwanza kwa kila ambacho umekipata siku ya leo. Baba, asante kwa kulituma neno lako. Ulituma neno lako kutuponya, kututoa kwenye maangamizo. Asante kwa neno la wakati ambalo umelituma kwa ajili ya maisha yangu. Namna tunamshukuru Bwana, tuseme, tunasema asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakubariki. Asante kwa neno la wakati. Asante kwa kulituma neno lako kutuponya na kututoa kwenye maangamizo. E Bwana, tunakushukuru sana. E Bwana, tunakushukuru sana. Asante kwa kila ulichosema na sisi. Asante kwa kutujenga kwa neno lako. Asante kwa kutukumbusha yatupasayo. Asante kwa kutufundisha njia yako Bwana. Mako shata kaparaba. Yeyote unayempenda unamrudi. Asante kwa kuturudi Bwana. Asante kwa kila kitu tulichokisikia leo. Bwana Yesu, umetuleta hapa kwa kusudi ututengeneze kuwa vyombo vya sifa, ili utufinyange kuwa vyombo vya kufaa wewe kwa kila kazi. Bwana, nakushukuru kwa maisha ya mabinti wengi hawa, nakushukuru kwa maisha ya wengi wanaofuatilia online, nakushukuru kwa maisha kila mmoja ambaye ataona mambo haya na kujifunza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, pokea utukufu. Bwana Yesu, pokea heshima. Tunakushukuru sana.
Ombe Bwana kwa dakika nyingine. Bwana, ninaomba msaada wako japo kwa dakika chache, na ukiwa mwenyewe utaendelea, lakini ukiwa kwenye huu uwepo Bwana, ninakuwa mkweli mbele zako, nahitaji msaada wako kwenye 1, 2, 3. Bwana, tuma msaada kutoka Sayuni, unisaidie sana, unisaidie e Bwana. Sipendezwi na tabia ya uongo, siwezi kukaa na kitu. Mungu, najua hii tabia haitokani na wewe. Nisaidie, nipe kuwa na moyo mkuu, nipe kifua kipana. Ayo kashata rabazaya. Mtu wa piano, mtu wa piano, mandere kata yagabadia. Risota kapa kata rabashanda rabazaya. Bwana Yesu, sipendi. Neno lako linasema, e Bwana, unapendezwa na kweli ya moyo. Mimi ninaomba kuwa mkweli leo. Mtu uwe mkweli uombe. Bwana, ninachukia namna ambavyo ninahusiana na watu wengine. Ninachukia tabia ya dharau. Nachukia tabia ya uongo kusema. Nachukia kisirani. Nachukia tabia kutokutulia. Nachukia tabia ya uchoyo. Siipendi ndani yangu. Bwana, nisaidie kuwa mkweli kwangu mwenyewe na mkweli kwa watu wengine, nisiwe msambaza maneno ya uongo. Lakini Mungu, nisaidie kuweza kuelewa yanipasayo ndani yangu. Nisipuuze sauti zile za ndani ambazo unakuwa unasema na mimi kupitia mimi mwenyewe. Bwana Yesu, ninahitaji msaada wako. Wewe Mungu mwenyewe unajua, pasipo wewe siwezi. Kuna tabia hata mtoto wangu sitaki awe nazo. Sipendi kabisa hata mtoto wangu awe nazo. Bwana Yesu, si unaweza kunibadilisha kwa ajili ya wengine wengi walio nyuma yangu, kwa ajili ya uzao wangu. Bwana, hii tabia uniponye. E Bwana Yesu uniponye. E Bwana Yesu uniponye nami nitaponyeka. E Bwana Yesu nifungue nami nitafunguliwa. Mashata kapakata rabaza reko shane rekaskata kaparadia rada bashara kata yagabaratozia rante reko shata kapakarabashana kataya. E Bwana, moyo wangu uko wazi kwako. Nisaidie e Bwana kuwa na tabia za Kristo, kuwa na tabia zako, kukuwakilisha vema kwenye eneo la tabia. Najua mimi wa kanisani na mimi wa kule nje sio hayo maisha Bwana, siyahitaji ya double standard. Sitaki kuwa mtu mwenye nia mbili, no. Mungu, ninaomba msaada wako. Mungu, ninaomba rehema zako. Bwana, ninaomba huruma zako. Sipendi tabia ya uvivu, sipendi tabia ya kurakura ovyo. E Bwana, nipe maisha ya nidhamu. Najua ninavyotumia muda vibaya. Bwana, naomba unibadilishe. Hebu jimimine uwe mkweli mbele za Bwana kwa hizi dakika. Bwana nisaidie. Bwana nibadilishe. Sipendi kuchonganisha ndugu na ndugu. Sipendi kuishi maisha ya dhambi ya kuanguka na kuinuka. Bwana, najua kuna wakati wachungaji wangu hawanioni, lakini wewe unaniona. Kwani Mungu, ni wapi niende ambako haupo? Jicho lako linaona kila mahali. Sitaki maisha ya kupretend. Sitaki maisha feki. Nataka kuwa mkweli kwako Mungu, ili unisaidie. Shana kosa taka paradai. Mante koria mante kurabradabasheri katoza darba. Rante koske paya mako jabala diamante. Esato rako jalaka pakora masia. Endara baba bashia mando robo shaka takapa. Rana kosia mande. Mansonta kapakoria. Erada kosa takapaya. Makoshika takaria. Erada baba babo sharia mande. Enia kosia koya kaparoda bahante. Mekoza diamaya. Arata kose kota kabayandia mandoro bobobo shikata kapakata kapai. Bwana, nionyeshe rehema zako leo. Show me your mercy. Kuna tabia sitaki kwenda nazo kuwa mke nikiwa hivi, no. Bwana nibadilishe. Bwana nitengeneze. Bwana nisaidie kuwa na moyo mkuu. Nisaidie kuwa na utulivu. Tabia ya kutokutulia no, sipendi. Tabia hiyo ya kukopa kopa hapana Bwana. Nisaidie Bwana kuwa composed. Nipe kujiweza hata wakati nasikia kukasirika, hata wakati nasikia nimekwazwa. Nipe kuwa na moyo mkuu. Niumbie moyo safi e Bwana. Fanya roho iliyotulia ndani yangu. Sharo kataka parabazai. Manderika sadia mande lebo shakataka pakata rabaza. E Bwana, ninakutarajia. E Bwana, ninakutegemea. E Bwana, ninakutumainia. Ndio maana niko hapa, nahitaji msaada wako. Nisaidie. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana.
Oh yeah, nisaidie Bwana.